Hata kwa huyu mwanamke, sehemu ambayo iko targeted, ambayo inatumika spiritually
Mm. Mhm.
na ulimwengu wa giza ni sehemu ya siri.
Mm.
Piga risasi, kasikia mbio mbio hapo ndani, watu wakaanza kutawanyika, watu nikaona wanatoka nje, nikasema hapa ni kubaya. So hawa wenzangu ndio wali-introduce kwa cult.
Mm.
Hawa wenzangu ndio wali-introduce kwa hiyo biashara ya kutoa sehemu za mwili.
Yeah. What?
Sadaka ama sanda ambayo mnafaa kuitafuta
Mm.
ni ya mtoto mchanga. Hii biashara iko na masharti,
Hiyo sasa ya sanda.
masharti na ni masharti ya siri
Mm.
na ni lazima. Kama ni mtu mzima, mostly wana target mwanamke.
Hello, a very warm welcome. This is yet another episode on Tales by Nelima. This is the story of Steve. He's going to tell us more about cult and all that. My good name is Edith Nelima. If you are watching us for the first time, kindly consider subscribing. Karibu sana mchungaji.
Asante, nimeshukuru sana.
Mm. Asante.
Nimefurahia leo kwa mara ya kwanza kujiunga naye katika kipindi chako cha Tales.
Amen.
Yes.
Maybe for those who are watching you for the first time, wanakuita nani?
Majina yangu yote mawili ni Steve Odhiambo.
Mm.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Mm.
And Steve Odhiambo is a youth pastor currently na spiritual leader ambaye Mwenyezi Mungu alimtoa mbali, alimtoa kwenye uchafu mwingi.
Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Na leo hii tunahubiri Injili ili watu waipokee jinsi ambavyo tulivyoipokea na wanaelimika.
Mm. Mm. Mm.
Na Steve ni mzaliwa wa Migori, pale ndio mahali ambapo nimezaliwa, lakini kukua ama kukuzwa imekuwa sana, hata hichi Kiswahili ukikisikia ni ya kutoka Mombasa.
Mm-hmm. Mm.
So pale ndio mahali ambapo nimelelewa.
Mm.
Yes, mimi pia mimi ni firstborn nyumbani
Mm.
kwa familia ya vijana watano.
Mm-hmm. Wow.
Kabisa.
Yeah. Now guys, vile mnasikia story ya Steve. Steve has been in a series of dark life. Yaani story yake ukiisikia, hey, utasema walai Mungu anatoa watu mbali. But today he is here, he's a man of God. Anafanya kazi ya Mungu sana. So kwa hivyo Steve, sijui tutaanzia wapi kuna historia ya maisha yako na pia kuna story za cults. Yeah.
Okay. Kwanza kabisa nitaanza moja kwa moja mahali ambapo haya mambo yalianzia.
Mm.
Mimi nililelewa, yani tuseme nililelewa kwa familia ambayo ilikuwa na uchochole, yani maisha ya kung'ang'ana ama umaskini. Nimelelewa kwa umaskini, ni kijana ambaye nimelelewa kwa umaskini na maisha hayakuwa mazuri pale nyumbani kwa ukweli.
Mm. Mm. Mm.
Na nimeishi kwa maisha ambayo ni tuseme ni ya kuhangaika tu. Wazazi wangu wote wawili walikuwa wanahangaika. Kwanza mama ni wa kutoka Tanzania pale Musoma, mzee nimesema ni wa kutoka Migori. So maisha kabisa yalianzia nyumbani. Sasa pale nyumbani nilikuwa na umri mdogo sana, japo sikuwa naelewa kile ambacho kilikuwa kinafanyika, lakini angalau kidogo naweza kukumbuka muda huo, sababu nilikuwa na nafikiri miaka 5 6 hivi.
Mm.
So hapo unajua fahamu zangu hazikuwa zimeamka sana.
Mm-hmm.
So wakati ule maisha yalikuwa magumu. So saa zingine ilikuwa inabidi mzee ama babangu anaenda town kutafuta, anaenda kule kututafutia, na wakati huo anaenda kule kututafutia, mama anabaki pia akihangaika.
Mm.
Saa zingine mama anaenda analimia watu, anarudi ndio sasa apate kile kidogo ya sisi kukula nini na nini, vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
So mpaka maisha ilifika mahali ambapo wazazi wangu wote wawili, Nafikiri walijiita mkutano tu, waka migrate from Migori, sasa tukakuja sasa Mombasa.
Mombasa.
Sasa pale Mombasa mama aliingilia biashara ya kuuza vyakula, alikuwa anapika githeri, hizi ni vyakula tu vya kawaida, githeri, nakumbuka ni maragwe na githeri na chapati.
Mm.
So pale ndio sasa nikaanza kukomaa sasa kama yani kibinadamu, nikaanza kujua haya ndo maisha, hivi na hivi hivi ndio vitu vinafanyika.
Mm.
Nikajipata katika hayo maisha bado ni ya chochole na maisha ya kuhangaika.
Mm. Mm.
So nikaanza shule tu kama kawaida, kama watoto wengine kawaida, darasa langu la kwanza hivyo hivyo nikiendelea. So mazingira ambayo nilikuwa nalelewa pale Mombasa, Mombasa kwanza inajulikana sana kwa usambazaji wa hali ya juu ya mihadarati, na ukuaji wangu kama mtoto katika ile mazingira nilikuwa napatana na vijana ambao pia wamenizidi na umri, ambao pia walikuwa wanatumia mihadarati sana kama bangi na unga, sana sana ni unga, kwa sababu ule mtaa ambao walikuwa wanalelewa ulikuwa na maunga wengi, wanaitwa maunga ama mateja kule Mombasa.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
So kulikuwa pia na wasambazaji pia wa mihadarati, tulikuwa tunaishi nao tu hapo, tulikuwa tunapakana nao si mbali na pale mahali tulikuwa tunaishi. So ile environment ilini affect sana wakati nilikuwa nakua, mpaka nikajipata saa zingine tunaenda kwenye hizi party za mtaani, hizi vilabu za mtaani, na nilikuwa na umri mdogo sana muda huo,
Mhm. Mm. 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 Na shule bado ulikuwa unaenda?
na shule bado nilikuwa naenda.
Mhm.
So pia kunajua kuna ile hali saa zingine sasa, unajua kwa kulingana na ile environment kwa nalelewa, nikaanza kuwa na tabia tofauti tofauti, nikaanza kuwa mtukutu, ni kupiga vijana wenzangu, tunapigana hata shuleni pia ikawa ni hizo kesi za hapa na pale.
Mm.
So ikafikia muda kwa ukweli ilifikia muda na nakumbuka ilikuwa ni darasa langu sasa, nafikiri ndo nilikuwa namaliza sasa darasa langu la nane kidato, class 8.
Mm. Mm. Mm.
So nilipomaliza class 8 wazazi wakasema, wewe kwa sababu tunaona mienendo yako si mizuri, kile ambacho tutafanya
Mm.
tukusafirishe mpaka nyumbani.
Mm.
Sasa wewe uende ukaishi na nyanya. Sasa nikasafirishwa nikaenda mpaka Migori sasa.
Migori. Mm.
Japo sikuwa nataka, lakini sasa kwa sababu niko chini ya wazazi wangu na hakuna, hata kama nilikuwa na kichwa ngumu muda huo, lakini sasa ilibidi sasa.
Mm.
So nikatoka Mombasa, maisha sasa ikaanza sasa nikiwa naishi na nyanya sasa.
Mm.
Nikaenda nikajiunga na shule moja ilikuwa inaitwa Warisia, iko hapo Migori, sehemu inaitwa Kakrao.
Mhm.
Kakrao hapo Stella, na niliambiwa ni karibu na kwa kina Ida Odinga.
Mm.
So hapo ndio tuko karibu na wao.
Mm.
So nilianza maisha yangu kama kawaida, nikaenda mpaka nikaadapt ile environment ya pale nyumbani.
Mm.
Nikawa sasa naishi na nyanya pale tukiwa tuko watu wawili.
Mm.
So yale maisha yakawa ni yanaanza kuwa magumu zaidi. Kumbuka sasa wakati nilikuwa natoka Mombasa, nilikuwa na yani kile ni kichwa kigumu, ama tuseme yani tuseme ni roho ambayo iliamka tu ndani yangu, nikaanza kuwa na roho tofauti ya kuwa kichwa ngumu.
Mm. Mm. Mm.
So pia scandals zikawa bado ziko pale wakati niko shuleni, bado zinanifuata tu.
Mm. Zinakufuata tu. Mm. Mm.
So nikiwa niko pale shuleni, mara nimekosana na principal, mara labda nimechelewa shuleni, kwa sababu mara nyingi unajua kulingana na hali ya pale nyumbani, saa zingine ilikuwa inanifanya mpaka ninafaa kutafutia ng'ombe nyasi kwanza, ama niende nikazifungie mahali niamke, labda saa zingine kama mara nyingi ng'ombe zetu ziko na zaa, sasa nizikamue, baada ya kuzikamua sasa ndo niende shuleni.
Mm. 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 Mm.
Sasa inapata nachelewa, so kukosana na walimu ilikuwa ni kawaida kwangu, mpaka sasa ikawa wamenizoea.
Mm.
Saa zingine nilikuwa nakuwa expelled shuleni na punishment nini na nini, vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Mpaka ilifikia muda mpaka sasa unajua kichwa kilikuwa kigumu zaidi, mpaka napigana mpaka na walimu.
Mm. Na sasa uko primary.
So yeah, no, nimeanza kidato, yeah, nimeanza secondary.
Umeanza secondary sasa, kidato cha kwanza. Mm.
So nilivyofika kidato cha pili maisha yakawa magumu tena zaidi.
Mm.
So kumbuka kuna wenzangu wadogo wako nyuma yangu wanasomeshwa, mimi pia nasoma.
Mm. Mm.
Nyanya huku ambayo tuko na yeye hana kazi yoyote, achune chune mboga pale nyumbani ndio aende labda auze sokoni, arudi na hata angalau shilingi 150 ama shilingi 100 angalau ndio tukule, ama labda ni sneak kwa shamba la mtu nitafute mboga mboga, nichukue mboga za mtu ndio nipike.
Mm. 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 Mm.
Sasa unaona hizo changamoto. So ilifika mahali kuna hizi disco wanaziita disco matanga.
Zilikuwa nyingi. Disco matanga. Mm.
So ilifika mahali nikaanza kwenda zile disco matanga na wenzangu. So nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu fulani alikuwa anaitwa Cyrus, siwezi msahau huyo kijana. So alikuwa anakuja ananichukua usiku,
Mm. Mm.
ikifika kitu kama saa 7, saa 8, lakini nyanyangu nilikuwa nahakikisha ajui.
Mm.
So natoka kwa nyumba nakutana na yeye, alikuwa na pikipiki yake. So tunatoka tunaenda hizo disco. So hizo disco kulikuwa na vita, unapata kuna vita tu zimetokea, mtu labda anaibiwa, amepigwa tu.
Mm. Mm.
Na katika hizo vita sasa unabidi wewe pia lazima umejihami, uko na panga lako ama uko na silaha yote ile wewe pia ya kung'ang'ana nayo.
Mm. Mm.
So ikakuwa ni tabia yangu, nikienda kwenye hizo disco lazima mimi pia nibebe panga.
Mm.
So nikipiga mahesabu kule nyumbani pia maisha ni magumu, na nikirudi pia nataka mimi pia nirudi na hata angalau kama simu ama na pesa.
Mm. Mm.
So ikawa sasa tunapanga na huyu rafiki yangu ama na huyu mwenzangu,
Mm. Mm.
tukitoka kwenye hizo disco tunapitia vichochoroni, tunatafuta mtu tunampora, tunamuibia.
Mm. Mm.
Yes. So ilibidi sasa mpaka ikawa sasa hata tukitoka shuleni, hata kama hakuna disco, natoka shuleni tunaelewana na yeye, tunakutana mahali fulani, tunachukua pikipiki, tunaenda kwenye maduka labda M-Pesa, ama tunaingia tu barabarani, tuna snatch simu, tukiwa tuna pikipiki tunapotea.
Mm. Mm. Napotea. Mm.
So hiyo hata ilinifanya mpaka nikaanza, yani nikaanza kuwa mtoro shuleni ama darasani.
Mm.
Nikawa sasa tukiwa tuko wawili na pia wengine ambao tulikuwa tunashikana na wao.
Mm.
So hii ilinipeleka mpaka nikawa na akili pia ya kuiba pesa ama kukon agent wa M-Pesa.
Mm. Mm. Mm.
Na akili zangu, unajua wakati unamtumikia shetani, shetani pia anakuweka, anakupandisha cheo na anakupatia akili za kishetani na maarifa pia ya ukora ukora na uwizi uwizi.
Mm. Anakupandisha cheo. Mm. Mm.
So mimi yani sijawahi elewa muda huo.
Kaanza kuibia watu kwa M-Pesa. Mm.
Yes, muda huo sijui nilikuwa nimekaa tu akili ikanikujia, nikakuwa tu na akili ya kufanya hii mambo ya editing M-Pesa na kwenda kukoni mtu wa M-Pesa.
Mm.
Na ilikuwa inafanya kazi karibia mara nyingi sana, hata mara 6 7.
Mm.
Na nilikuwa nasoma nyingi sana.
Uliiba pesa kama ngapi? Mm.
Saa zingine 20,000, 50,000, na edit tu message.
Mm. Una edit tu message.
Na ndo nimekuja kuigundua ndo inafanyika siku hizi.
Alafu na
Hata nilikuja nikashtuka ni kitu inafanyika siku hizi na ni kitu ambacho nilikuwa na inaitwaje, maarifa ya huo ujanja hapo awali.
watu wengi sana wanaibiwa. Ni ya kitambo. Mm. Mm.
So ikaendelea vile mpaka nikamaliza kidato changu cha 4, lakini kwa njia ambayo sio sawa.
Mm.
But huo muda ilinipeleka mpaka nikawa nimesababisha mambo mengi sana na kumwaga damu nyingi sana muda huo.
Mm. Mm. Mm.
So unajua nairukisha kwa sababu pia muda kidogo.
Mm. Mm.
So Moja kwa moja baada ya kumaliza kidato cha nne, by the way nilipata C+.
Mm. Mm.
Yes, nilipata C+, japo si alama ambayo nilikuwa ninatarajia mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa mwerevu sana.
Mm. Mm. Ulikuwa mwerevu. Mm. Mm.
So nikamaliza kidato cha nne.
Ulifanya mwaka upi?
Nafikiri ni si, naweza kumbuka kweli 20 20
Mm. Umeshasahau. 2010,
209 nafikiri.
209.
2010, I don't know, hapo kati ya 2010 20 no, 209 ama 2010 hapo nafikiri.
Mm. Mm. 209. Mm.
So nilipomaliza kidato changu cha nne nikatoka kule nikakuja sasa Mombasa.
Mm.
Kumbuka ile roho ya uwizi bado iko ndani yangu.
Mm.
So nikawa niko na wazazi naishi nao.
Ukarudi kwa wazazi sasa.
So hapa pia kwa wazazi, maisha ambao wanaishi pia nikawapata bado maisha ni yale yale ya kuhangaika na kuteseka.
Mm.
So wakati tukiwa tuko nao pale, nikaanza kujitafuta mimi mwenyewe kama kijana, kwa sababu mimi ndio nilikuwa firstborn.
Mm. Mm.
So nikaona saa zingine mama naye pia anajisogeza kwangu sana kwa labda kunihitaji msaada, na saa zingine naona muda fulani alikuwa ananiomba mpaka pesa, kama niko na shilingi 50 nimsaidie.
Mm. Mm. Mamako.
Yes. So hilo jambo lilinisumbua sana kichwani.
Mm.
Huyu ni mzazi na mimi ni kijana na umri mdogo, ndio nafaa kujitafuta, lakini ndio nimejitosa kwenye ulimwengu sahihi.
Mm.
Japo huo muda hata wakati nilikuwa nafanya uhalifu, hizo pesa sikuwa nazifanya nini, sikuwa nazituma nyumbani, ni kwa mimi mwenyewe nizitumie kwa njia zangu tu na zinaisha tu hivyo hivyo.
Mm. Mm. Ziishe tu hivyo, hazikusaidii.
Unajua yani pesa za uhalifu, so pesa za uhalifu kikawaida huwa hazisaidii.
Mm. Mm. Mm.
So nakumbuka kazi ya kwanza ambayo nilifanya ni kazi ya usogi. Usogi ni ya kubeba magunia
Usuki. Oh.
kwenye hizi warehouse hizi.
Mm. Mombasa tu.
Yes, ya Mombasa, sehemu ambayo ilikuwa inaitwa Changamwe.
Mm.
Hapo ndio mahali ambapo pia nimelelewa. So nikiwa naendelea kufanya ile kazi, wakati nafanya ile kazi mara saa zingine nilikuwa naingia zile night shift. Wakati nafanya night shift pia najipata wakati tumepewa break kidogo, najipata nimetoroka kidogo, natafuta mtu pia nimpore kwa sababu muda huo nilikuwa na nguvu, sasa najiamini peke yangu, niingie mtaani, zingine nimejiami, saa zingine najua nimeweka kisu mahali ama chochote ama labda silaha yoyote ambayo inaitwaje, ninaiweka sehemu ama ninaiweka mahali ambapo najua nikitoka tu naenda naichukua, naingia mtaani, nikipata mtu yote tu namtishia tishia, kama mwanamke namtishia tishia, namchukulia.
Mm. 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 We. Mm. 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 Na
So ikaendelea vile vile mpaka nikapata kazi nyingine tena, nikaachana na ile sasa usogi.
Mm. Mm.
Nakumbuka ndugu zangu pia walikuwa wanaishi pamoja sasa na wazazi wote kwa ujumla. Sasa walikuwa wanaishi kwa pamoja kwa chumba moja.
Mm.
So lile jambo pia likawa linanisumbua kichwa.
Mm.
Nyumbani nilikuwa nateseka, nimekuja hapa naona ndugu zangu pia wanateseka.
Mlikuwa mmezaliwa wangapi?
Tuko watano kwa sasa na mimi ni wa kwanza, mimi ni first born.
We ni namba ngapi? Ah, okay.
Nafikiri yes, sasa ni kitu ambacho ni lazima, ni desturi tuseme ya tuseme popote pale wewe ukiwa umejipata wewe ni first born lazima, so majukumu lazima
Kwa hivyo ulikuwa unajituma kama first born. Mm. Mm, lazima. Mm, ya kufuate. Mm.
ya kulemea.
Mm.
So ilifika muda nikapata kazi tena ya security ya kuwa bawabu ama mlinzi.
Mhm.
So ile kazi nikaifanya kwa takriban miezi karibia 7 hivi.
Mm.
Kuna scandal zikatokea tokea kidogo, nikahisi tu nimechoka, so nikaachana nao pia, nikarudi sasa mtaani.
Mm. Mm.
Nikiwa nakaa pale mtaani, kumbuka mtaa ambao nimelelewa ni mtaa ambao uko na uwizi wizi wengi, alafu kuna vijana ambao tuseme wanatumia mihadarati sana.
Mm.
So kwa ufupi, unapata kulingana na ile roho pia ambayo nilikuwa niko nayo, Na sasa ile idle mind ambayo nilikuwa niko nayo ilinipeleka sasa nikaanza kushikana na wale wale vijana.
Mm.
So ile roho ambayo nilikuwa nayo kule sasa ikaamka tena. Nikawa sasa wakati niko nao pale na ule mtaa wetu kulikuwa na visa vya uhalifu sana.
Mm.
So tukatengeza kikundi ambayo ilikuwa inaitwa Don't Take.
Mm. Mm.
Yes.
Mhm.
So hichi kikundi ambacho kilikuwa kinaitwa Don't Take ni kikundi kilianza kwa njia nzuri. Hichi kikundi kilianza kwa njia nzuri sana, na ilianza kwa sababu ya kutetea ile community yetu ambayo ilikuwa na visa vya uhalifu sana.
Mm.
So ilifikia muda, kwa ukweli ilifikia muda ambapo nikaona kutetea jamii yangu pale mtaani sasa.
Mm.
Nimelelewa Magongo, mahali kunaitwa Magongo. Nikaona hainisaidii, yeah, inanicost na pia bado maisha nyumbani yako vile vile, hakuna mabadiliko yoyote.
Mm. Inakucost. Mm. Mm. Mm.
So mimi nasaidia jamii kutetea mtaa wetu, lakini bado maisha yako vile vile.
Eh, yako vile vile.
So nikaona haina haja mimi niendelee kutetea mtaa na maisha yetu yako vile vile.
Mm.
So ikawa pia nimeanza kujulikana na wazee wa mtaa, wazee wale wa nyumba kumi, wale wanaitwa sungusungu pia.
Mm.
Na pia nilikuwa nimeshaanza kujulikana pia na nini na inaitwaje na vituo vya polisi
Mm.
kama kijana tu mzuri tu muda huo, lakini mimi mwenyewe najua kindani mimi ni nani.
Mm.
So kile kikundi nikakigeuza, kakuwa hatuibi pale mtaani ama hatufanyi uchafu wote pale mtaani, lakini tunafanya uchafu kule nje ama tunaiba kule nje.
Mm. Mm. Mhm. Lakini mtaani nyinyi ni wasafi.
Sisi ni wasafi. Sasa hiyo don't take ikawa ni we don't, yani we don't take mtaani, but kule nje we take.
Eh, eh. Hey.
Na hii don't take ilianza like kutake inamaanisha kuchukua.
Mm.
Na kuchukua pale Mombasa, ukisikia mtu anasema huyu alinichukulia, hiyo inamaanisha alimuibia.
Mm. Mm.
Yaani huyo mtu alimuibia.
Mm.
So ukisikia mtu anasema mimi nitakuchukulia wewe, hiyo inamaanisha mimi nitakuibia.
Nitakuibia. Mm.
So kutake ni kuchukua ama kuiba kule mtaani.
Mm.
So hii don't take sasa ilikuwa sasa ni tulikuwa tunapinga ile kuiba sasa.
Mhm. Mm.
Sasa ikabadilika. Hata nilikuwa nimechora kwenye mkono, nilikuwa na tattoo kwenye mkono.
Mm. Oh.
Nafikiri nilikuonyesha, yes, nafikiri nishawahi kuonyesha.
Don't take. Eh.
Iko nimechora mpaka huku.
Hadi mlikuwa mmeweka tattoo.
Yeah, ilikuwa ni vijana wangu karibu ilikuwa ni wanne, wote walikuwa wamechora the same tattoo.
Mlikuwa wangapi? Wanne?
Yes, sasa kikundi kikianza tulikuwa wanne, lakini tulikuwa zaidi wanne baadaye.
Ah, okay. Aha. Okay.
So hichi kikundi kikaanza kupata pia wale wafuasi, vijana wakaanza kushikana na mimi kwa sababu sasa tukaanza kujulikana sasa kama kikundi kibaya sasa kule nje.
Mhm. Mm. Mm.
So huku kumbuka, huku mtaani hawajui kama hii don't take ni mbaya, lakini watu wakaanza kupata habari habari, hata wazazi wangu wakaanza kupata story za kunihusu, lakini mimi nilikuwa nakataa.
Eh, hawajui. Mm. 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 Mm.
Na kweli by the way walikuwa wakiletewa malalamishi kutoka kwa watu tofauti tofauti huko nje, walikuwa wananitetea.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kumbe hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinaniharibu pia, kwa sababu pia hata malalamisho yote yakiletwa, kuna kikundi fulani na mkubwa wao ni ule kijana anaitwa Don't Take, kwa sababu hiyo time nilikuwa na Madrid nikikumbuka.
Mm. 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 Mhm.
Sasa unapata wanadescribe kwa inaitwaje, wanadescribe kwa muonekano, yule kijana mrefu ako na madred hivi na hivi, ako na tattoo kwa mkono.
Mm. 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 Uko na tattoo. Mm.
Sasa unapata hata wakileta malalamishi wale wa mtaa, wale mtaa wangu wanafanya wananitetea kwa sababu wananijua mimi.
Mm.
So the more wananitetea ndio mimi sasa ndo na kwa umaarufu zaidi na pia kujulikana pale mtaani.
Hey. Unakuwa sasa. Mm.
So ikaendelea vile mpaka tukaanza kuchukua sasa simu mpya mpya, tukaanza kurob sasa maduka sasa, tukaanza tunarob maduka, tunajipanga, ninapanga wale wenzangu kwa sababu ilifika pia muda ambapo
Mm.
Nilikuwa sasa mimi ndio ninawaongoza.
Mm.
Tena mara nyingi watu ambao walikuwa wanaongoza si vijana wadogo, ilikuwa ni watu wazima.
Mhm. Yeah.
Wengi wao walikuwa ni wazee na ni watu ambao wako na familia zao. So unapata mtu pia amehangaika, ametafuta kazi hamna.
Mhm.
So inabidi, kwa sababu mimi pia niko na hiyo akili ya kufanya uchafu na uhalifu.
Mm. Mm.
Sasa mimi ndio nilikuwa nawapanga.
Mm.
Sasa ikawa mimi ndio kiongozi ambao ninawaongoza. Sasa mimi tukutane mahali wapange, kama ni niwanunulie kama pombe, manake mara nyingi mimi sikuwa natumia vileo sana.
Mm. Mhm.
Sikuwa natumia vileo. Na mimi nawanunulia sasa ili wachangamke kikazi.
Lakini unawanunulia wale wengine. Eh.
Sasa saa zingine tulikuwa nanunua tagi zima inaitwa tagi bangi.
Eh. Mm.
Sasa ni wavute, wakishachangamka, kama kuna wale wanatumia unga, watumie unga, wachangamke, tuingie kazini.
Mm. Mm. Bangi.
Yes. So inategemea na mtu kile ambacho anataka kutumia ili kuchangamsha akili.
Mm. Mhm.
Unajua pia kufanya uchafu namna ile hiyo, yes, sasa ni ngumu.
Mm. Ukiwa akili timamu ni ngumu. Mm.
So ilifikia muda, kuna muda nakumbuka tulienda kuiba mahali ambapo kulikuwa kumewekwa na ni electronic gadgets, tuseme kama laptop,
Mm. Mm.
computer gadgets hizi kama keyboard, monitor.
Mhm.
Sasa tulipoingia hiyo sehemu, mimi sikuwa na ufahamu kuwa kuna CCTV.
Mm.
Sasa kumbe kulikuwa na CCTV hapo.
Oh.
Sasa ikatu capture, ikachukua kila kitu na tulikuwa tumeshachukua zile bidhaa ama zile mali pale.
Wa. Mm.
Tukazipakia na tukatoroka, tukaenda. So ndani ya mwezi moja sikuwa najua natafutwa na nikutumia zile CCTV footage kwenye vituo vya mapolisi, kwa sababu ni kama yule mwenye ile duka alienda kuripoti hili jambo na ikawa sasa iko kwa vituo ya sasa ma DCI wakawa wananitafuta.
Mhm. Oh, eh. Mhm. Aha. Kwa polisi, eh. Mhm.
Wakawa wananitafuta sasa.
Mm.
So wakati wananitafuta mimi sikuwa najua chochote kile.
Mm. Mm.
So ikaenda vile
Mm.
mpaka
Mm.
kuna siku nikiwa na mwenzangu, kuna siku nilikuwa na mwenzangu mimi,
Mm. Mhm. Mwenzako kivipi?
ni dada tu ambaye tulikuwa tunachumbiana.
Mm. Mm.
So wakati tulikuwa tuko naye hichi, sitawahi sahau maana hiyo ndio ilikuwa ni jambo la kwanza kunitokea katika maisha yangu.
Mm. Eh.
So mimi nakumbuka nilikuwa nimetoka, yeye alikuwa yuko ndani ya nyumba na tulikuwa tunaishi naye pamoja.
Mlikuwa mnaishi pamoja? Mm.
Yeye alikuwa anakuja, no, hatukuwa tuishi, lakini yeye alikuwa anakuja tu kunitembelea na kurudi, kwa sababu nakumbuka alikuwa anaishi na dadake.
Eh, anaenda. Okay.
So yeye alikuwa anatoka kule anakuja kama siku mbili siku tatu, alafu anaondoka.
Mm.
So yeye wakati alikuwa ndani ya nyumba, mimi nilikuwa nakumbuka nilikuwa nimetoka.
Mm.
So habari nilikuwa nimeshaanza kuzipata kuwa anatafutwa, lakini sijui ni wakina nani wanatafuta na sijui ni kwa sababu gani, kwa sababu hili jambo lilifanyika mwezi mmoja umepita na mimi sina ufahamu wote.
Mm. Mm. Na hukuwa unafahamu kwamba kulikuwa na CCTV?
Yes, na pia sikuwa na ufahamu na hiyo akili hata ikunikujia kuwa ni watu gani, kwa sababu pia sikumbuki ni kitu gani nimefanya hapo nyuma, kwa sababu pia nilikuwa nimerelax muda huo, sikuwa nafanya fanya mambo ya sana.
Eh. Eh. Mm. Mm. Mhalifu. Mm. Mm.
Kama ni uhalifu ni ule tu wa kikawaida tu ule ambayo nilikuwa nimezoea, lakini sio ile ya kujiweka wazi kama hiyo ambayo nilifanya hapo awali.
Mm.
So katika huo muda nikaanza kupata simu, nikaambiwa, wewe hebu kimbia nyumbani, kuna shida.
Mm. Mm. Mm.
Nikauliza kuna shida gani? Kuna watu wameonekana kwa nyumba yako na hatujui ni wakina nani.
Mm.
So mimi na ule ujasiri sikutaka yani kuogopa ama nini.
Mm. Mm. Mm.
Nilitaka mimi mwenyewe nishuhudie mimi mwenyewe na macho yangu mawili. So kufika pale karibu na Nyumbani, nikaona watu wamejaajaa kidogo kwa umbali na kuna giza.
Mm. Mhm.
So wakati nilikuwa na sogea sogea kidogo, nikapatana na maafisa walikuwa ni watatu, wamevaa nguo za kikawaida, civilian.
Mm.
Au na nikiangalia nyuma yao kuna wengine wako na uniform na wamevaa bunduki, na walikuwa wamevaa bunduki.
Mm.
Ah, hilo jambo kashangaa, kwani kuna nini?
Mhm. Mhm.
So mimi naye pia sijui ni nini yani ni ujasiri ambao pia nilikuwa nao, kwa sababu kwa akili zangu nasema sijafanya chochote, na najua kabisa mimi sijafanya chochote.
Mm.
So wakati nawasogelea hivi, mmoja ni kama alinigundua, kwa sababu kumbuka wako na picha.
Wako na picha. Mm.
So mmoja akanigundua akasema ni huyu, ni huyu, ni huyu.
Mm.
So mmoja akatoa bunduki tu moja kwa moja, alitoa pistol, na hiyo ni mara yangu ya kwanza kusikia mlio wa risasi karibu na mimi.
Mm.
Alipiga tu risasi mbili juu kwanza, papa.
Kai.
Mimi nilishtuka muda huo na yeye alikuwa tayari ameshashikwa tayari.
Na ulikuwa na mrembo?
Tayari ameshashikwa na hata kuna vitu vingine, kuna kama hizo TV zilikuwa pale ndani, akabebeshwa.
Oh.
Sasa zikafanyika kama exhibit zile. Hata kuna vifaa vingine ambavyo hata havikukuwa moja wa vifaa ambavyo nilivitoa pale.
Mm.
Zilisemekana pia zimetolewa pale. So yeye alibebeshwa hizo vitu, yeye naye pia akashikwa, kwa sababu najua alipatikana kwangu.
Oh. Mm.
Na sikuelewa ni vipi vipi, hata mpaka sasa sijaelewa ni vipi vipi, ni nani aliwaelekeza mahali ambapo mimi naishi.
Mm.
So
Watu wanasema polisi, mkono wa polisi ni mrefu.
yes, serikali ni mrefu.
Mm. Mm. Mkono wa serikali ni mrefu. Mm.
So hilo jambo lilinipelekea mimi nikatoroka Mombasa, nikakuja sasa Nairobi.
Mm. Lakini ulishikwa.
Sikushikwa, nilimanage kutoroka. Walinikimbiza muda mrefu sana, muda mrefu sana.
Ai, ai, ai. Sasa hiyo girlfriend yako ameshikwa ako ndani.
Sasa ameshikwa, yuko ndani, amewekwa kama hostage.
Haelewi ni kwa nini ameshikwa.
Sasa nafikiri alikuwa na ufahamu kidogo.
Juu alikuwa anajua kazi unafanya. Mm.
Hakuwa anajua, alikuwa na ufahamu kidogo tu, lakini alikuja akajua tu baadaye sasa.
Mhm. Mm. Mm.
So nikatoroka nikakuja Nairobi. Nakumbuka nikawa naishi na mjomba sasa hapa Mukuru Kayaba, hapo kuna sehemu inaitwa Masai Village hapo.
Mm. Mm.
Nikakaa pale, nikawa naishi pale. So nikakaa pale karibu miezi, nafikiri ni miezi 9 hivi.
Mm.
Akawa miezi 9 pale, nikarudi tena. Niliporudi Mombasa tena,
Mm.
nikawa bado niko na uoga kwa sababu nimeanza kuwa wanted.
Mm.
So nikawa nafanya huu uchafu lakini bado kuna uoga, nafanya uhalifu lakini kuna uoga.
Yaani hata bado hukuacha.
Sikuacha. Singeweza kuacha kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani na ni tabia.
Kiko ndani yako. Mm.
Sasa nikawa naona ni kama kazi, kama ni kazi ya kawaida.
Mm.
So muda huo kuna maafisa ambao walikuwa wananitafuta sasa.
Mm.
Sasa kawa wanatafuta na DCI, wakawa mpaka wanazingira nyumba yetu ya wazazi wangu, kwa sababu mahali nilikuwa naishi haikuwa mbali sana na wazazi.
Mm.
So kila kukicha mapolisi wakawa wako pale nyumbani wanatafutwa. So nikawa mpaka niko most wanted Mombasa nzima, nikawa niko most wanted.
Mm. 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 Mm.
Picha zangu zikachapishwa kila mahali Mombasa.
Mm. Mombasa. Mm.
So ikawa nimewekewa target ya shoot to kill, nikipatikana ninauawa.
Aya.
Yes, mpaka kuna muda, kuna ndugu fulani, kuna jamaa fulani anaitwa TM, ni kocha wa mpira.
Mm.
Yeye ndo alikuwa amepewa kazi ya kunitafuta, mpaka alikuwa amelipwa. Mpaka kuna vijana walikuwa wanalipwa, kuna vijana walikuwa wanalipwa ili wanitafute mimi na nishikwe.
Mm. Mm.
Wakiniona mahali popote wapige simu kwa OCPD wa hiyo eneo letu la Changamwe.
Mm. Mm.
So sikufichi my sister, hili jambo lilifanya mpaka mamangu mzazi akawa wazimu, akawa chizi, totally chizi,
Mm. Mm. Like seriously?
mpaka Akakuwa admitted sasa hospitali, akawa sasa anadungwa masindano, kwa sababu sasa hata wewe pia ungeimagine mtoto umemzaa tu vizuri, kijana umemzaa vizuri, amemaliza shule, umemsomesha kwa hali ya kutatanisha, kuhangaika, mpaka sasa imefika mahali sasa ni muuni na mhalifu.
We? Mm. Mtoto wako. Mm. Mm.
So lazima ingekuwekea question mark nyingi sana wewe kama mzazi.
Mm. Mm. Mm.
So nafikiri ilimuumiza kichwa kama mzazi kwa huo muda.
Mm.
So mimi nikawa naendelea tu.
Mm.
Sasa wakati niko most wanted, maisha yangu nikawa nahisi ya kuwa nikawa iko hatarini kwa ufupi.
Mhm.
So hata vijana ambao walikuwa wanafanya nao kazi, nakumbuka kuna muda mmoja, kuna muda hata nafikiri huo muda labda ndio ningepoteza maisha yangu.
Mm. Mm.
Kuna muda tayari walikuwa wameshajua mahali ambapo nilipo, na hiyo njia ndio nilipitia, na nilikuwa niko na wao wenzangu.
Mm.
Sasa wakati niko na wao wenzangu walinispot.
Mm.
Uzuri pia ilikuwa ni usiku na ni kwenye giza.
Mhm.
So walipoanza kunifuatilia risasi ama kutufuatilia risasi, risasi ilimpata mwenzangu mmoja na kauawa hapo hapo.
Mm. Oh. Mhalifu mwenzako.
Alafu nakumbuka mwingine pia akawa alichomwa na acid mwili mzima, tena alivuliwa uchi kabisa na mob.
Mm. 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 Mob.
Alivuliwa uchi kabisa.
Mm.
So katika hizo harakati saa ile ule uoga ilibidi nitafute njia ambayo mimi pia nitapata nini, bunduki.
Mhm.
Sasa nikarudi kwa hawa mabrokers ambao
So kwa hivyo watu mlikuwa mnafanya nao job wote waliuawa.
katika muda sio wote ambao walikuwa wameuawa huo muda sio wote ambao walikuwa wameuawa.
Mhm. Mhm. Na kuna wenye walishikwa?
Kuna wale ambao walishikwa.
Mm.
Sasa nafikiri kuna wengine ambao bado wako ndani, nafikiri sina uhakika, lakini nafikiria hivyo.
Oh, okay. Mhm. Mm.
Ni maana unajua ni miaka mingi imepita sasa.
Mm.
So wale mabrokers ambao nilikuwa nawauzia vile bidhaa kama simu, kwa sababu mimi simu nilikuwa nazitoa dukani nikiwauzia sasa moja, kwa sababu mimi sikuwa nauza ile simu per individual, maybe mtu ambaye nitakutana naye au mtu ambaye atakayeniagiza.
Mm.
Mimi nilikuwa nauza kwa pamoja.
Unazipeleka mahali. So mnaibia, mnapora watu, mnaziweka pamoja.
Sasa hiyo tulitoka huko. Sasa hii ilikuwa ni ya mtaani.
Eh.
Sasa unajua ilifika muda mpaka sasa ninaiba, yani tunapora sasa duka la simu,
Oh. Mm.
na si na dawa na si na njia yote ile.
Mm. Ama na bunduki.
Hapana, ni ujanja tu wa kiakili.
Mm.
Tujipange, tukalculate tu ni, but pia unajua inategemea ni sehemu gani.
Mm.
So lazima wewe uko na hekima sana, na IQ yako ya kufikiria lazima iwe iko juu sana.
Mm.
So muda huo nikaona nitafute bunduki kwa sababu ile kujihami, kwa sababu muda wote ule nilikuwa naona maisha yangu kwa hatarini na naweza kupatana na chochote kile.
Mm. Mm.
Sasa saa zingine unajua kwa vile visa ambavyo vimenitokea kama kupatana na polisi, hata mimi pia ningekuwa labda muda huo nilikuwa nimejihami.
Mm. Mm.
Sasa hivi kwa akili zangu nilikuwa nimejihami, angalau ningekuwa niko na bunduki yangu mimi pia ya kujihami nayo.
Mm. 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 Mm.
So ilifikia mahali ambapo ikafika nikawa naona nahitaji silaha ili kujilinda, kwa sababu maisha yangu nilikuwa nimeanza kuhofia hofia na kuanza kuwa na uoga sana, kwa sababu wenzangu walikuwa wameanza kuuliwa wengi sana.
Mhm. Mm. Mhm.
So wale ambao nilikuwa niko nao karibu sana wengi walikuwa wameanza kuuliwa katika hizo scene ambazo tulikuwa tunazi. So nikatafuta wenzangu wa karibu, nikapatana na wao, tukazungumza, wakanionyesha njia jinsi ya kufanya na ili kupata bunduki.
Mm.
Nafikiri ushawahi kuona,
Mm. So ukataka ku-own bunduki yako.
yes, nafikiri ushawahi kuona inaitwaje, Kuna uniform feki za mapolisi na kuna watu wanazitumia, zinakuja kwa njia gani?
Mm. Ziko. Mm. Mm.
Kuna bunduki ambazo kuna watu unasikia wanapewa, wanazimiliki kwa njia ambayo sio halali, zinakuja kwa njia gani?
Mm.
So mimi ilibidi tusafiri mpaka north part of Kenya, that was Wajir.
Mm.
Nisafiri mpaka Wajir. Nilipofika kule nilipatana na nilikuwa na wenzangu, singeweza kwenda peke yangu kwa sababu wale wenzangu ndo wako na uzoefu na wao ndo wanajua njia ambayo tungetumia, kwa sababu unajua kuvuka mpaka pia iko na changamoto, na ili uvuke mpaka na silaha kama ile lazima uwe uko na connection na watu.
Peke yako? Oh, okay. Mm. Mhm. Mhm.
So tulisafiri mpaka kule, nikaa mimi kwa sababu pia nilikuwa ni kitu niko na uzoefu nao, kwa sababu ilikuwa fani nikae kule kwa wiki kama 3 hivi, karibia mwezi, ili nikuwe kwenye mafundisho ya kutumia, na pia kulikuwa na operation pia ambako tumepeleka kule.
Mm. Kule mpakani. Oh. Kwa hivyo ulienda kwa vikundi za Al-Shabaab ama?
Hapana, alikuwa si Al-Shabaab, hapana.
Mhm. Mm.
Lakini kuna wale ambao tulikuwa tuko nao pia walikuwa katika hivyo vikundi vya Al-Shabaab.
Mhm. Mm.
Huwa kuna wale ambao wako kwa Al-Shabaab Academy.
Mhm.
Mimi naita academy kwa sababu kuna wale wako katika mafunzo kwanza, ndio ili sasa uachiliwe sasa uwe mwana Al-Shabaab sasa.
Aha. Mhm.
So kuna mmoja alikuwa anafanya naye kazi. By the way, huyo kijana na ni Msomali, yeye ndo alinitoa risasi kwenye mguu. Niko na alama ya risasi kwenye mguu.
What?
Yes.
Ulikuwa umepigwa risasi?
Yes. Hiyo ni baadaye huko mbele.
Mm, mm.
So nafikiri nitaonyesha baadaye maybe.
Okay, yeah, utatuonyesha.
Yes.
Mm.
So tukasafiri mpaka kule, nikakaa kule and tukapatana na ule jamaa, tukapokezana kile ambacho kwa tumeelewana nacho, kwa sababu ilikuwa ni kiwango cha pesa, alafu kuna kitu ambacho kilikuwa nifaa nimpatie.
Mm. Kwa hivyo kuchukua bunduki ni pesa ngapi?
Karibia 60,000.
60,000 mlitoa wapi?
Si kazi tu hizi hizi tu za uchafu, yes.
Mm, za kuiba tu.
So
Oh, okay.
na kama ukijua kwa silaha kama zile bunduki, manake yangu ilikuwa ni Ceska hiyo muda huo, hiyo ambayo nilikuwa natumia ilikuwa ni Ceska, inaitwa Ceska 17 men down, ilikuwa nabeba risasi 17, ndio maana inaitwa 17 men down.
Mm. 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 Mm.
So hii kumbuka, kwa sababu ni ya magendo, cha kushangaza ni afisa wa polisi ambaye anatupatia hii ama anatuuzia hii.
Mhm. What?
Ndiyo, mimi nitasema kitu. Kuna baadhi ya watu maafisa wa polisi katika serikali ambao wanajukumika kwa njia nzuri na wanatumikia nchi yetu kwa njia nzuri, lakini kuna wale ambao wanakiuka sheria za nchi ama za kiserikali na zile tamaa tu za kufaidika kwa haraka na labda vijana wanasema kuomoka kwa haraka, kitu kama hiyo, ama ku make it in life.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Za nchi. Mhm. Mm.
So ndio maana unapata wanajiingiza kwa biashara za kuuza silaha gushi ama tuseme silaha kama hizi.
Mhm. Mhm.
So katika ule muda tulipokuwa tumeshaelewana, tumeshafanya kila kitu, tuliondoka pale na silaha. Nakumbuka hii silaha kwa sababu ni gushi ama ni silaha ambayo ni ya kimagendo.
Mm. Mm.
Unajua nilikuwa nimeanza kuisema kwa sababu ni silaha ambayo ni ya njia ambayo si halali.
Mhm.
Utapata zile yani zile parts za bunduki, kama kuna magazine, kuna hizo risasi na yani kuna sehemu tofauti tofauti
Mhm. Mhm.
ambazo utapata zinatoka yani zimekuwa manufactured kutoka kwa kampuni tofauti tofauti na kutoka kwenye nchi tofauti tofauti, kwa sababu nchi ambazo zina produce bunduki ni British, England, alafu na Vietnam, China huko, unaona.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
So utapata hii bunduki ndio maana unaona mara nyingi ndio ili seme kama kuna tukio fulani mtu amepigwa risasi, Ndio ili DCI ama polisi wapate kazi rahisi ya kujua hii bunduki ilitumiwa na nani.
Mm. Mm.
Lazima wachukue ile risasi, ile mbegu, waiweke kwa kipimo, waone hii risasi ni ya imekuwa made from where.
Mm. What?
Maybe ni ya kutoka British ama Vietnam, unaona?
Mhm. Mm.
Ndio sasa waangalie, huwa kuna serial number pale ya ile risasi, unajua ni bunduki gani ilitumiwa.
Mm. Mhm.
Sasa unapata hizi bunduki kama hizi, hata mtu akipigwa risasi kugundua mwenye ile bunduki inakuwa ngumu, kwa sababu zile parts zimetoka kwa nchi tofauti tofauti.
Mm. Mm.
So hii bunduki haramu sasa, unaona, hii bunduki haramu ndo huwa, yani ile magazine utapata ni ya British, risasi ni za Vietnam, unaona zile mbegu sasa ni za Vietnam.
Mhm. Mm. What? Mm. Mm.
Na pia katika hii njia ama katika hii biashara ya kununua, inaitwaje, unauziwa tofauti bunduki, unauziwa sehemu, unauziwa kivyake, risasi pia unauziwa kivyake.
Mm. Mm. Kivyake. Au ununue ikiwa pamoja.
Yes, ununue kivyake,
So kwa hivyo hiyo 60,000 yenye ulipeana ilikuwa ya bunduki yote full.
ya bunduki na pia risasi.
Oh, okay.
Yes, na no, haikuwa full magazine pia, haikuwa full magazine.
Mm-mm. So magazine ni gani?
Magazine sasa ni ile chamber hii ya kuweka ya kuingia risasi sasa. Yes, so tuka manage kusafiri tukarudi, na tukilivuka tu mpaka tu kwa njia kwenye, japo kulikuwa na shida shida kidogo, lakini tulivuka.
Mm. Mhm.
So first step ama first sehemu ya kufanya uhalifu nikiwa na bunduki ilikuwa ni hapa Nairobi, na hiyo ndio mara yangu pia nafikiri nitaita mara ya kwanza, kwa sababu huo muda ndio nilikuwa sasa niko na silaha sasa vizuri.
Mm. Mhm.
Hiyo ndo mara nilishuhudia mwenzangu kuona akipigwa risasi hivi na macho yangu. Tulikuwa tumeenda kuiba ama kufanya kutekeleza uhalifu.
Mm. Mm. So after mmetoka kule boda mmekuja Nairobi sasa.
Yeah, yes, kwenye kituo cha mabasi tu, sitakitaja, huko tu.
Mm.
So kabla tujafika, ni kama pale ile sehemu, ni kama ule ambaye alikuwa kwa reception alikuwa tayari ashajua kuna watu watakuja kuvamia, kwa sababu tulikuwa tumefanya deal na yule askari wa pale, tulikuwa tushaongea na yeye tayari, na ni yeye ndo alichora map ya pale vile ambavyo tutaingia na mahali ambapo tutafanya nini.
Mm. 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 Alafu mlipe.
Yes, ni lazima uko na connection, kwa sababu huwezi kuenda tu mahali kiholelaholela hivi.
Mhm. Kwa hivyo mlikuwa mnakula na makarao pia?
So kabla tujafika pale,
Mm.
kwa sababu mimi nilikuwa nje na kuna yule mwenye alikuwa, tulikuwa tumepaki mapikipiki sehemu tofauti na gari pia, yule dereva ambaye tulikuwa tutumie gari yake kutumia kwa usafiri, unaona.
Mm. Mhm.
So kabla hata aingie hata afike pale kwa reception, nilisikia tu risasi tu, mimi nikiwa niko nje, kwa sababu mimi nilikuwa niko nje nimemwekea guard, ulinzi tuseme, in case mtu yote anataka kuingia manini.
Mm. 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 Mhm.
So kabla hata hajafika hata kwa reception, risasi pa pa pa, piga risasi, kasikia mbio mbio hapo ndani, watu wakaanza kutawanyika, watu nikaona wanatoka nje, nikasema hapa ni kubaya.
Mm.
Kuchungulia naona mwenzangu amelala chini, damu zina nini, anapapatika hivi.
Mm.
Mimi ilibidi nisingojee wala nising'ang'ane na mtu yoyote, mimi ilibidi nikimbie.
Mm.
Nikakimbia moja kwa moja, ilibidi sasa niwaze vile ambavyo nitafanya nini, nirudi katika ule uhalifu wa kawaida, lakini nitengeze sasa kikundi kipya.
Mm. Mm.
Sasa hapa ndio nikatengeza nika renew sasa kikundi cha Don't Take.
Mm. Mm.
Sasa nikakuwa na kikundi ambacho sasa ni watu ambao wanajua tunafanya nini, ni watu ambao wako na uzoefu wa sasa.
Mhm.
Tukawa tunaendelea na uhalifu wa kawaida, uhalifu wa kawaida mpaka muda mmoja wakati unajua sasa ukiwa mhalifu unakutana na watu tofauti tofauti na wahuni pia wenzako wale ambao pia wako level nyingine.
Mm. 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 Wako level nyingine. Mm.
Sasa hapo ndo nilipatana na wenzangu ambao walikuwa wanafanya biashara ambayo inaitwa biashara ya sanda.
Sanda.
Sanda ni ile nguo nyeupe ambayo inafunikiwa maiti,
Funga maiti. Mm.
sawa.
Mm.
So inaitwa biashara ya sanda.
Mm.
So hawa wenzangu ndo waliniintroduce kwa cult.
Hao wenzangu ndio waliniintroduce kwa hiyo biashara ya kutoa sehemu za mwili.
Yeah. What?
And nafikiri nisha kuonyesha video ya ule dada
Yeah.
ushaona hiyo? Nisha kuonyesha?
I think utanipea tu sehemu nitawekea wakaweze ku
Ah, utaweza, itakuwa ni sawa ikiwekwa na maybe picha, I don't know, sijui inaitwa thumbnail hiyo, I don't know, yeah, ni sawa.
Takata.
So unaona kama video kama hiyo sasa, by the way, watu wengi wajuaji kama hiyo video ilitokaga kwangu. Ilitokaga kwangu na nilitoa kutoka kule kule tu zamani. Nafikiri tulifanya video na Truth Watchdog zamani, ilikuwa ni 2022. It was yeah, 20 yeah, 2022. 2022 wakati inaishaisha tulifanya video na yeye. Nafikiri ilikuwa discriminated sijui nini na nini, ikakuwa reported sijui after hiyo video ndio akafungiwa channel yake, akafungua tena nyingine baadaye. So hii biashara iko na masharti,
Hiyo sasa ya sanda.
masharti na ni masharti ya siri na ni lazima. Masharti, sharti la kwanza, sadaka ama sanda ambayo mnafaa kuitafuta ni ya mtoto mchanga, mtoto ambao ako na umri ambao una range kuanzia miaka 7 na
Miaka 7 kurudi chini.
miaka kurudi chini hapo, miaka 2 hapo, 2, 3. Kama ni mtu mzima, mostly wana target mwanamke pia sana sana, ambayo si hajakomaa sana, msichana tu rika lako tu hivi, mdogo kama wewe. Hata huu mdogo mara nyingi si wa kiume peke yake, I mean, si wa kike ama si wa kiume peke yake.
Wa kike peke yake.
Mara nyingi huwa ni wa kike. Si wa kiume peke yake, but mara nyingi huwa ni wa kike, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho inaaminika kuwa mwanamke ako na price kubwa sana, yaani dhamana yake ama uzito wake ni kama vile ukitoa sadaka ya maana kanisani.
Iko juu.
Umeenda kanisani umetoa milioni yako 1, umeenda kanisani umetoa 300,000. So pia katika ulimwengu wa giza sasa, I mean, I'm sorry, nimetangulia kusema ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa giza. Katika ulimwengu wa giza mwanamke yuko targeted sana, kwa sababu ukiangalia hata tabia nchi imeletwa na mwanamke. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu I mean, katika ulimwengu wa kiroho sasa mwanamke ndio alisababisha ama alitumika sana kuharibu vitu vingi sana, na pia yeye ndio alitumika kuleta kiume ambapo ni Yesu Kristo katika ulimwengu ambapo shetani anakuwaga na hasira na hilo.
Alitumika.
So mara nyingi ndio maana unapata hata kwa huyu mwanamke sehemu ambayo iko targeted, ambayo inatumika spiritually na ulimwengu wa giza ni sehemu ya siri, kwa sababu hiyo ndio sehemu ambayo ina produce, inatoa viumbe, inazaa, yani yeye anazalisha. That's why unapata kile ambacho kinaendelea sasa hii katika ulimwengu, vijana kuuana nini, anasa, Sodoma and Gomora, whatever, hizo huu uchafu uchafu tu ambao unaendelea inakuwa control na huu ulimwengu, na ni kwa sababu ya hizi activities za cult ambazo zinafanyika kwenye hizo temple, hizi Freemason temple na hizo madhabahu machafu machafu, kwa sababu si Freemason peke yake, kuna madhabahu ambao pia saa zingine hawahitaji hizo sehemu, ni wanyama pia ambazo wanatumia kufanya sadaka zao ama kutunza madhabahu yao, unaona?
Oh, kujenga yale
Yes. So
Kwa hivyo ulikuwa Freemason.
Sisemi kuwa nilikuwa, that's why pia mark me, that's why unajua kuna watu wanajiuliza mbona niko na uhuru sana kuzungumza haya mambo na haini affect sana, japo yeah, inani affect at some point.
Mm. Mm. Mm.
Saa zingine kuna zile changamoto nazipitia kiroho na pia kimaisha, kwa sababu unajua shetani hata sasa hivi tunavyozungumza hafurahii kile ambacho nasema.
Mm. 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 Uh-uh. Mm.
So the reason being is that I was not connected with that altar. I was not connected.
Mhm.
That's why wakati unatoka huko you have to look for someone mwenye yuko more powerful spiritually, acut hiyo connection ya wewe na hayo madhabahu, ndio ili uishi katika maisha masafi na maisha ambayo iko safe.
Mm. Mhm. Mhm.
Without that uta end up in hell. That's why unapata kuna wengine ukishatoka huko, ukishaanza kutoa siri zao wanaku-haunt spiritually na wanakuangusha. So mimi hawana hiyo nafasi kwangu, kwa sababu mimi I was just like a transporter, nilikuwa kama transporter wa kupeleka hizo mili.
Mm. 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 Hizo sehemu nyeti hizo.
Yes.
Mm.
Nyeti ni nini?
Ni sehemu za siri.
Na sehemu za mwili ya, na mojawapo ni sehemu za nyeti, lakini sehemu za mwili yeah, so nilipokuwa nakuwa introduce, roho yangu kwanza ilikataa kusema ukweli, kwa sababu kusema ukweli vile vituko nilivyoviona hapo ni vya kushtua zaidi hata kuliko ule uhalifu nilikuwa nafanya kawaida.
Eh, hizo. Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa sababu unajua ni pesa hizi, unaambiwa mtu mmoja ni milioni 3, utakataa?
Mm. Yaani ukiua mtu mmoja
Na upeleke hizo sehemu za mwili milioni 3 hizo.
na huo mwili unatupwa wapi?
Sasa hapo inategemea,
Mm.
kuna vile inategemea huu mwili mnapewa chumba,
Mm.
hata kama mtapewa chumba, labda kama wewe ni mzoefu, ndio maana unapata kuna zile ambazo kuna wale ambao wanatoa tu kwa manyumba zao, pata mtu amemchukua mke wake amemkatakata,
Mm. Mm.
ashamkatakata, yeye ni kupakia tu zile sehemu za vile viungo, anaenda fani anapeleka, kwa sababu amezoea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna wale ambao si wazoefu na wanafanya hivyo, na ndio maana unapata kuna wengine wanashikwa.
Mm.
Kunaona kuna mmoja aliona kwa mtandao alipatikana na amemuua mke wake, sijui kama uliona kwa hata kulikuwa kwa news, alipatikana na bagi alfajiri.
Mm. Mm. Eh, yeah. Ni kweli niliona.
Yes, ule ni mgeni ni kama katika haya mambo, si mzoefu.
Mm. Mm. Mm.
So hata nilielezea, nakumbuka kuna kipindi nilifanya mahali. So huu mwili ama hii sehemu, mnapewa sehemu ya kwenda kutoa, kunyofoa ama kutoa zile sehemu za mwili, na mkitoa kinyume, sana sana macho, mkitoa kinyume na maagizo ama maelezo yale madhabahu, mkitoa kinyume, hiyo inaitwa rejected sacrifice.
Mm. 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 Eh, imekataliwa.
Ni sadaka ambayo
Mm.
haikubaliwi na imekataliwa. Sasa itakulazimu nyinyi na hicho kikundi chenu ama wewe mwenyewe muirudishe
Mm.
ama mkaitupe popote pale.
Mm.
Ndio maana unapata kuna mili ambazo zinaelea kwenye mito, kwenye misitu, zingine zimezikwa kwenye dumping site hazina.
Kwa dumping sites, macho, matiti ya hizo
So hizo ni most of those bodies ni rejected sacrifice.
What?
Yes, most of them, si zote lakini most of them.
Mhm.
Sasa kama inakubaliwa ule mwili, kama inakubaliwa ule mwili, sasa ndio ile madhabahu sasa inaupokea, unachukua.
Mm.
Mimi nilishuhudia na macho yangu wenzangu wakitekeleza huu uchafu wote na macho yangu hivi,
Mm. Mm.
na hiyo ni mara, nafikiri ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, na mara ya pili niliachana nayo, niliachana na hizo biashara kabisa, kwa sababu hata mimi mwenyewe ilinisikitisha moyoni kama binadamu, japo sikuwa na hiyo roho sana ya kibinadamu, kwa sababu bado ilikuwa na ile
Mm. Mm. Mm.
uchafu uchafu kwenye kichwa na ile ule uuni kwenye kichwa, so sikuwa nataka kujua, kwa sababu mimi I was just there because of money.
Mm. Mm. Mm.
Na unajua hayo ndio malengo yangu, japo haikuwa nasaidia wazazi wangu.
Mm.
Na by the way, muda huo hata wazazi wangu hawakuwa wanataka msaada wangu kwa sababu walikuwa wanashajua kazi gani nafanya, so hawakuwa wanataka pesa zangu, na mimi pia nikajitenga na sasa familia yangu.
Oh, walijua kazi ambayo ulikuwa unafanya. Mm.
Miaka karibia 5 hivi nilikuwa nimejitenga na familia yangu.
Mm.
So ile kazi kwa kweli, ule uchafu wa biashara ni kitu ambacho kilinishangaza. Hapa kuna wafanyabiashara,
Mm.
kuna watumishi wa Mungu, kuna mapastors, hata kuna mpaka unaniambia unasema nini, kuna mpaka hata sijui mapadri.
Mm. Mm. Eh?
Yaani mtu ameenda chuo kusomea upadri sijui nini, alafu bado atosheki, anakuja kutafuta.
Mm. Mm.
Hata nilishtuka.
What? Hati unasema ni?
Hapa kuna hawa watumishi wa Mungu, kuna wanasiasa.
Mm.
Sasa hawa watu hata hivi vikundi, alafu pia kuna wasanii.
Wasanii.
Yes, alafu hao wengine ambao sijawataja. So hapa kuna vikundi vya watu ambao nimekutajia hawana nguvu, hawana uwezo wa kuingia mtaani na kushika mtoto wa mtu kama hao ambao nimekutajia.
Mm. Mhm.
Huwezi pata mwanasiasa ama hawezi pata naitwa nani,
Mm. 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 Pasta ama mwanasiasa.
hawezi mpata mtaani amemshika mtu wa mtu na amemtupa kwa gari, amemtoroka na yeye, hawezi pata hivyo.
Ah, eh. Ah. Mhm. Mm.
They will have to use gang groups
Mm.
ama criminal gangs
Mm.
ili kutekeleza huu uchafu wote, na si wote tu, ama wanatumia madaktari.
Mhm.
Hiyo sina ufahamu sana, lakini nilikuwa naisikia muda huo, sina ufahamu sana, lakini unapata wanatumia mpaka madaktari kwenye masipitali kutoa hata hizo makidney whatever, hizi masipitali hizi ambazo mnapeleka watu wenu huko,
Mm. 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 Mm.
unapata daktari tu anatoka tu from nowhere anakuwekelea ugonjwa, anakuambia uko na shida ya kidney, so they will have to remove your kidney. Kumbe hata shida sio hiyo, kumbe yeye kuna interest na pesa, so ushatolewa yeye na yeye anaenda anauza.
Wow. Hey.
Wewe umeshaambiwa shida ambayo uko nao ni kidney na kumbe si kidney.
Mm.
Yeah. Na kuna vijana wengine pia wanajitokeza, wanaenda wenyewe, wanajipeana wenyewe.
Mm.
Kama uliona kuna kijana naona ni kwa mtandao anasema yeye yuko tayari kupeana kidney, figo yake iuzwe ajitajirishe, and it is happening. So katika huo muda unapata hawa watu hawezi kuingia mtaani vile nimesema, so wanatutumia sisi.
Mm. Mhm.
Sasa kwa sababu sisi ni rahisi sana tuingie mtaani hata kama ni usiku,
Mm.
iwe ni time yoyote, bora tu tumepanga, tunajua tumekuwa tukiona mtoto fulani pale anaishi mahali fulani, na ni idea ambayo tulikuwa yani ilikuwa tunajileta pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mtoto tunamuona mahali fulani, tunaweza kumjua mtoto fulani, na mara nyingi unapata ni mtoto ambao pia labda unajua watu wao, so unaenda unamdanganya danganya, unampatia kitu, akishalewa lewa unamuingiza kwenye gari.
Mm. Natumia madawa.
Bora tu ni ule umri ambao umepewa kulingana na yale maagizo. So mwenye anakuelekeza pia, kama sisi muda huo huu ulikuwa ni mwanasiasa, sasa ni marehemu, alikuwa ni mwanasiasa alipatia maelekezo.
Mm. Mm.
Sasa unapata yeye ndo anatupatia maelekezo.
Mm.
Kumuona pia labda hamtamuona, yeye atatuma tu mtu aletee bahasha iko na pesa, atawaelekeza kwa connect sasa na watu sasa ambao kutoka kwa hiyo cult sasa ambao hapo unapata na kuna wanajiita huwa kuna rank tofauti tofauti, huwa kuna governor, huwa kuna senator, alafu na kuna chief.
Mm. Mm.
Ambao unaona kuna vijana wengine, kuna vijana huku nje wanajiita sijui chief nani chief nani, sijui ni wa Freemason.
Mm.
Hakuna, hizo ni kelele.
Mm.
Sasa wao huwa wajitangazaji hivyo, huwa sasa ni watu ambao wako ndani kwa ndani, na
Mm.
Hata muda huo nilishangaa sana, unapata hawa watu wanakuwaga na secret altar kwa manyumba zao, na hizo secret altar is either mke wake anajua ama ajui, ama mtu katika familia yake, which mara nyingi napata ni mtoto wake ambaye atakuja kurithi
Mm. Mm. Mm.
hayo madhabahu na aitunze, naye pia atakuwa anaendeleza. Kama muda huu wakati tulikuwa tuna hiyo mara ya pili tulikuwa tunapeleka sanda hiyo sadaka, nilishtuka nilipoambiwa, tulikuwa tunateremka hivi, kumbuka ilikuwa ni usiku wa saa 7 saa 8, niliona magari hapo, magari nakwambia ni magari baridi baridi, magari makubwa makubwa.
Mm. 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 Mm.
Nilipouliza wenzangu wana kina nani hawa, kama watu wanajulikana, kaambiwa hawa ni official
Mm.
wa rais.
Mm.
Muda huo rais alikuwa hajaaga, sasa ni marehemu.
Namaanisha ni
Alikuwa ni official wa former president, sitamtaja.
wa one of the countries.
Walikuwa wako hapo. Sasa wao pia
Mm. Mm.
nchi yetu tu yeye pia alikuwa amekuja kuleta hao watu walikuwa wamekuja kumwakilisha
Mm. Mm.
na sanda yao, so walikuwa wamekuja kuleta sanda yao.
Mm. Mm.
Sasa sijui ilikuwa ni njia ya fedha, sikuulizia sana mimi pia sikuwa nataka kujali kwa sababu sisi biashara imetupeleka pale, tumalize pesa alikuwa tushapewa, tuachana nayo na ni hivyo.
Mm. Mm. Mhm.
Yes. So hiyo ndo safari ya cult wakati nilikuwa niko pale.
Mm. Mm.
Na mara nyingi
Mm.
zile body parts
Mm.
zinatumika kwa kufanya matambiko, ni kama ibada.
Mm. Mhm.
Sasa yule mwenye alikuwa ameagiza zile sehemu za mwili anafanyiwa, unaona kama mnaweza kuongea na pasta wako kanisani, akwambie leta sadaka fulani, ukishaleta nitakufanyia maombi.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Sasa wale pia ni vile vile wako na ibada zao. Ule mtu ambaye alikuwa ameleta ile sadaka, akishapeana ile sadaka, huwa kuna special service ambayo sasa wanakuja kwa pamoja.
Mm. Mm.
Sasa kuna wale members sasa ambao wako connected with that altar.
Mm.
Nafikiri ushakuona wale wanavaaga hizo zile yale mavazi ya ki Freemason organization, right? Ushaikuona?
Mm.
Hujaiona mavazi ya Freemason?
Tuelezee.
Kuna mavazi wanavaa koti, alafu kuna mshipi wanavaa hapa, alafu iko na nyota hapa, alafu iko na kama pyramid, kuna zingine ambazo tofauti tofauti.
Mhm. Mm. Mhm.
Mimi nimekuja kuzingatia zaidi wakati juzi tu, yani wakati tu nimeokoka.
Okay.
Lakini muda ule sikuwa najali sana kwa sababu sisi ni biashara imetufanya nini, imetupeleka pale.
Mm. Mm.
So unapata kuna special sacrifice and I mean service inafanyiwa huyu ambaye ameleta, ndio ili kile ambacho alikuwa anataka from that altar, kama ni nguvu, ndio ili labda ashinde labda uchaguzi, kama ni mwanasiasa, kama ni mfanyabiashara ndio labda apewe fedha ama awe na ile nyota ya fedha
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
pale pale.
Mm.
Sasa anapokea kulingana na ile sadaka ambayo ameipeleka pale, unaona?
Mm. Mm.
So hivyo ndio vile ambavyo ninavyofanya kazi. So katika hiyo safari mimi nilikaa chini nikasema hapana, huu ni uchafu ambao mimi mwenyewe pia inanisumbua pia kiakili, sababu kushuhudia mtu anatolewa tena ni mtoto mdogo.
Mm.
Unajua masharti pia ambayo unafaa kuyafuata ni kuwa unafaa kutoa zile sehemu za mwili ikiwa huyu binadamu bado yuko hai, si akiwa amekufa.
Mm.
So masharti ya pale ni utoe zile sehemu za mwili ikiwa yule binadamu bado yuko hai.
Mm.
So mimi nilikaa chini nikasema hapana, mimi naona ni too much kwangu, na wenzangu wengi wamefariki, wamekufa,
Mm. Mm.
na Haijanifaidi chochote. Tunanunua saa zingine tulikuwa tunanunua kama mapikipiki na unaamua ufunge tu macho, umetoa 100,000. Muda huo pikipiki ilikuwa ni expensive kidogo, 130,000 30,000, 40,000. Umetoa pesa, pikipiki, mmeenda mmefanya nao uhalifu mahali, imebaki huko huko, labda mkishambuliana
Mm. Mm.
ama mmepatikana, inabidi ukimbie uachane na hapo.
Mm.
So haikunisaidia.
Mm.
Yaani nikawa naishi maisha ya uoga sana. Lakini sasa nikasema kile ambacho nilisema nifanye uhalifu kwa mara ya mwisho.
Mm. Mhm.
Nikasema acha nifanye uhalifu kwa mara ya mwisho.
Mm.
Hata nikawa najiambia, nakumbuka nikawa najiambia nasema hii ni ya mwisho kabisa, sitaifanya tena. Sasa nirudi nifanye uhalifu kwa mara ya mwisho.
Mm.
So ikafanyika tu mwenzangu, kumbuka kwa anaitwa Dula, ilikuwa kwa news kwa KTN hata akiuawa.
Mm.
That was 20, sikumbuki vizuri but sijui ilikuwa ni mwaka gani.
Mm.
Yeah. So tulipokuwa tumekutana tukazungumza.
Mm.
Sasa hii ni ambaye ameuliwa na mume wake.
Mm.
Maybe it was accidentally, sikuelewa.
Mhm.
Sisi haja yetu ni tumepewa pesa,
Mm.
tumepewa bahasha letu, tuende tukachukue mwili tukafiche evidence, kwa sababu yeye hakuwa na uwezo wa kuchukua mwili sasa na kwenda kutupa.
So anawapigia simu.
Sasa huyu mwenzangu ndo alipokea simu na akapata hiyo connection. Sasa mimi akanipigia kwa sababu najua mimi sasa alikuwa ananiamini kwa sababu sasa mimi pia nilikuwa na silaha na nilikuwa nimejiami.
Mm. Mm.
So tukaelewana na ule jamaa. Tulipoelewana na yeye akatuonyesha mahali mwili huko, yeye akawa tayari ameshahama kwenye ile nyumba na ule mwili uko pale.
Mm. Hawakuwa na watoto?
Mpaka alitupiga picha watoto, nafikiri watoto wake walikuwa wanasoma nchi za nje nafikiri, kulingana na vile ambavyo niliona.
Mm. Mm.
Na hiyo picha hata kabla tujafika hapa alituonyesha picha, na huyu dada alikuwa amefunikwa na zulia kama hii carpet.
Mm. Carpet. Mm.
Carpet nzito na ilikuwa imejaa damu.
Mm.
Sasa sisi tukaanza mwendo. Kumbuka the scenario ilifanyika hapa Bamburi Mombasa.
Mm.
So tukaanza mwendo. So mimi sikuwa najua, kumbuka niko most wanted Mombasa.
Mm. Mm.
Huyu mwenzangu sikuwa najua kama yuko most wanted. Kumbe yuko most wanted na mimi sijui.
Mm. Wow.
Unaona?
Mm.
Yuko most wanted nafanya nini?
Na ujue.
Sijui. So moja kwa moja sio tukaanza mwendo. Tukaingia, tukaonyeshwa kila kitu, pesa ni mimi ndio nimebeba na nimejipini niko na bunduki yangu kando. So tunatembea na ni usiku kitu kama saa 5 hivi. So tunatembea tunatembea kidogo kidogo tukasikia sauti nyuma. Wewe simameni hapo. Simameni hapo na msikimbie na msi. Sasa huyu mwenzangu alikuwa nyuma yangu.
Mm.
Mimi nilikuwa nimetangulia niko mbele. Tulikuwa tumeachana naye distance kidogo.
Mhm.
Na ni kwa stage mahali
Mm.
na kulikuwa na watu wa pikipiki hivi, watu wa bodaboda. Huyu mwenzangu naye ni mtu ambaye anaga subra, yani ni mtu wa haraka haraka, yani chap chap.
Mm. Mm.
Aliyetoa tu panga hivi anataka kushambuliana naye. Risasi hapo ndo zilimpatia.
Wow.
Pa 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 pa. Alifanywa kichungi. Na huo muda ndio nakumbuka nikitumia sasa bunduki yangu sasa vizuri.
Mm.
Toa bunduki mimi pia nikapiga mbili juu kwanza nika point sasa. Sijui kama ilipiga mtu, sijui nini, sikuwa najua.
Mm.
Na hapo ndo nilipata risasi sasa mguuni. Piga risasi.
Oh.
Sasa niliposikia nimesikia ganzi.
Pia ukapigwa risasi.
Hata muda kwanza nilipopigwa risasi sikuwa najua.
Mm.
Nilisikia tu ganzi, nilisikia kama mguu umefreeze. Alafu nikasikia baridi baridi, kumbe risasi imeingia na mimi sijui.
Mm.
Nikawa nakimbia. Ilibidi nikimbie nikaenda nikajificha sehemu. Bahati ya Mwenyezi Mungu kawa nimejificha mahali kwenye kibanda na mahali fulani hivi. So nikapigia, kuna kijana wangu wa nini. Nakumbuka nilikuwa niko na simu, so nilikuwa muda huo nilikuwa nimeizima tayari. Sasa nikawakisha nikamtafuta kijana wangu alikuwa anaitwa Gonja.
Mm.
Namkumbuka. Nikampigia simu.
Nikamwambia kuja mahali fulani.
Mm.
Hata hakuchelewa kwa muda, maana haikuwa mbali na pale ambapo tunaishi.
Mm.
Ama I mean, haikuwa mbali mahali ambapo ile tukio mahali ambapo ilifanyika.
Mm.
So akatoka kule akakuja, tukapatana naye na tukaanza safari moja kwa moja.
Mm.
So mimi nia yangu, na nikasema kuanzia huo muda, kwa ule ukweli
Mm.
huo muda, nafikiri hiyo ndio mwisho wangu wa kufanya uhalifu.
Mhm.
Na nilipoweka tu hizo pesa mfukoni hivyo, nilisafiri nikaenda moja kwa moja.
Zilikuwa pesa ngapi?
Zilikuwa ni 200,000.
Mm.
200,000.
Mhm.
Nakumbuka yeye alikuwa, ule mwenzangu alikuwa achukue moja na nichukue moja. So mwenzangu akawa amefariki, akawa safari yake imeisha hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kesho yake hata nilisikia ikitangazwa, niliona ikitangazwa kwenye runinga.
Mm. Kwamba amefariki.
Mimi nikasema sasa mimi hapa sikai. Nikasafiri nikaenda Arusha. Arusha kule nikakaa karibia miaka 3 4.
Mm. Ulikuwa na watu wako huko?
Kielekea 5 hapo. Hapana, lakini kuna watu tu ambao waliniunganisha na watu wao.
Mm.
Sasa nikaenda nikakaa kule.
Mm. Oh.
So nikaenda kule nikakaa miaka 4 kielekea 5 hivi. Na kikawaida kisheria, nafikiri ni sheria, si nafikiri ni sheria.
Mm.
Kenya ikiwa wewe ulikuwa wanted,
Mm.
ikipitisha miaka 5 6, ile kesi inaanza kuondolewa. So
Oh. Mm.
anaanza kusahau na wewe.
Mm.
So mimi nikawa nimerudi Mombasa.
Mhm.
Pale pale nikawa niko na ule moyo sasa nataka nipatane na wazazi, maana ni miaka mingi hawajui mahali niko, hata walikuwa wamekata tamaa, walikuwa wanaona labda nisha.
Mm. Ushakufa.
Hata wale mapolisi walikuwa wamepewa kazi ya kunitafuta pia wakawa wamekata tamaa, wakawa wameachana habari zangu.
Mm.
So nikapatana na bwana fulani, jamaa fulani, nikamtuma mpaka nyumbani akapata wazazi. Hata wazazi wangu walishtuka kuwa niko alive.
Mm.
So mama hata hakuchelewa, akasema mahali ambapo ulipo usitoke hapo, tukutane saa 9 usiku ama alfajiri na kupeleka kwa mtumishi fulani.
Mhm.
Nikamuuliza mtumishi gani?
Mm.
Akaniambia nakupeleka kwa mtumishi, wewe utamjua tu.
Mm.
Akamwambia Pastor Ezekiel. Nikasema basi ni sawa.
Mm.
Mimi sikukataa kwa sababu niko tayari, alafu nilikuwa nimechoka sana na maisha ya uhalifu.
Mm. Mm.
And mengi walikuwa wamefanyika, wengi wamepoteza maisha yao kwa sababu yangu.
Mm. Mm.
Vijana wa watu wamekufa kwa sababu yangu, ambao nilikuwa naongoza katika uhalifu.
Mm. Mm.
Naona. So mimi tukafanya uamuzi, nikakutana na mama, nakumbuka ilikuwa ni alfajiri saa 9 hivi.
Mhm.
Tukakutana na yeye, tukachukua gari tukaelekea mpaka kanisani kule.
Mm.
Pale ndo nilienda nikasalimisha kila kitu. Nafikiri yes.
Ukiwa na bunduki yako. Kuna video ilikuwa ilienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii tukiona pale kwa Pastor Ezekiel.
Yeah. Yes. Sasa pale ndo nilijisalimisha, japo nilikuwa na uoga sana.
Umesalimisha bunduki. Mm.
Nilikuwa na uoga mwingi sana.
Mhm.
Lakini kwa sababu ya ule ujasiri ambao nilikuwa nao kidogo angalau, na pia naamini Mungu alikuwa na sababu kwa sababu gani amtumie yeye, labda ndio ili niwe the person that I am right now.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
So pale ndio ilifika muda ambao nikapata wokovu, nikaokoka.
Mhm. Ukaombewa wokovu na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel.
Yes, na leo hii nahubiri.
Ukaombewa wokovu na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel.
Yes, na leo hii nahubiri Injili, na mimi husema sifa, heshima na utukufu zimrudie Mungu, maana isingekuwa yeye mimi nisingekuwepo.
Mm. Amen. Mm.
Si kwa akili zangu leo hii mimi niko hapa, si kwa ujanja wangu wa ujana ndio maana niko hapa, hapana.
Mm. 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 Mm.
Maana angalia ni wengi wangapi ambao wamepoteza maisha yao.
Mm.
Kwani mimi nimependelewa vipi? Ama mimi niko na kitu gani ambacho ni muhimu zaidi ambapo Mwenyezi Mungu alininusuru na hivyo vifo na hizo risasi zote?
Mm. Mm.
Ni risasi moja ambayo ilinipata mguuni. Na labda hizo vituko vituko kama niko na alama za visu na nini na nini, hizo zilikuwa zinafanyika tu kwa nyuma.
Mm. Mm. Mm.
But Wengi walisema muda huo hapo mwanzo, watu walisema oh, ulijiaibisha sijui nini, ulienda ukajisema, mbona ulisema, ulichafua jina ya familia yako na jina yako.
Mm.
Mimi huambiaga, hata muda huo niliwaambia, leo hii ningekuwa nimekufa mngeongea, nimeokoka pia mnaongea.
Mm.
Sikujiaibisha, nilimwaibisha ule shetani ambaye alitaka kuniaibisha
Mm. Mm.
kwa mauti.
Mm.
Na leo hii wazazi wangu walikuwa wanalia kila siku, lakini leo hii wako na furaha, wakiniona kwenye runinga wana furaha, wakiona historia yangu mahali wanafurahia.
Mm. Mm. Mm.
Na tena wengi wa wazazi wanawafuata kwa ushauri ili wanifikie mimi,
Mm. Mhm.
na hiyo ndio furaha yangu, na huo majukumu ndio niliyabeba. Na leo hii tuko na Mwenyezi Mungu ananipatanisha na watu kama nyinyi ili kutoa usia kwa vijana,
Mm. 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 Mm.
kuwashauri, kuonyesha kuwa Mungu anaweza. Ikiwa mimi nimetoka katika hizo safari na hayo yote machafu na hayo matope na uchafu wote huo, leo hii nimeoshwa, ni mtu tofauti hapo awali. Pesa ambazo nilitafuta katika uchafu nimezipata katika wokovu, japo changamoto katika wokovu kwa mtu kama mimi ni kawaida, lakini bado namtumainia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo ameniweka niko hai leo hii.
Mm. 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 Mm.
So inamaanisha kuwa bado kuna malengo na mimi and I don't have to give up.
Mm. Sure.
Yes, so kile ambacho kiko
Mm.
hiyo ndiyo safari ya maisha yangu, na hapo ndio mahali Mungu alinitoa mpaka akamtumia mtumishi wa Mungu na kunifanya mimi nikawa hivi, na mimi hufurahia kufanyika kivuli kwa wale ambao wanaopigwa na jua kule nje,
Mm. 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 Mm.
ili niwapumzishe wale ambao wamepitia hali kama yangu, niwapumzishe.
Mm. Mm.
Yes,
Na bila shaka jina la Mungu lipewe sifa. Mungu lipewe sifa.
asante.
Kwa hivyo nitakuuliza tu maswali machache ili kusaidia mtazamaji pale nyumbani akaweze kuelewa.
Mm-hmm.
Kwanza ulipeleka bunduki kwa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel.
Naam.
Labda ulipopeleka ile bunduki askari hawakukutafuta maanake ulikuwa most wanted.
Oh, ni sikuielezea hapo mwanzo kwa sababu nimeharakisha sana kukimbilia.
Yeah.
Nafikiri ni kitu ambacho kilikuja kikatokea baadaye, mimi kujisalimisha sasa rasmi kwa serikali, kwa sababu huwezi fanya tukio kama lile, na mimi ni mtu nilikuwa most wanted and serikali wananitafuta miaka mingi sana hawakunipata, na iliwafurahisha.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kwanza cha kushangaza waliona kwenye runinga live, wakasema ikiwa ndio yule Don Tech tunamtafuta, na ikiwa amebadilika hivi, basi sisi hatuna budi ili kumpatia tu nafasi nyingine, ili yeye pia afanyike kwa mfano kwa wengine, na tutampokea na tutamkaribisha kwa njia nzuri.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hivyo ndio ilifanyika.
Mhm. Na story ikaisha hivyo.
Na cha kushangaza, mimi nilikuwa nafikiria kisheria kwa mtu kama mimi ningefaa kupewa kwanza hukumu ya miezi 2 kwanza ndio ili niachiliwe huru.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni kisheria by the way, na hivyo ndio inafanyikaga.
Mm.
Kama unaona huyu anaitwa ni John Kibera, huyu mwenye yes, sasa alifungwa kwanza ndio akaachiliwa.
Yeah, John Kibera. Mm, mm. Yeah.
Yes, sasa mimi yangu haikufanyika hivyo. Mimi niliachiliwa huru, kaniambia kijana, wewe ikiwa umejileta kwanza.
Mm.
Hata mimi nilijipeleka mwenyewe kwanza police station hata kabla hao wao wenyewe waniite, nijipeleka kwanza.
Mm. Mm.
Wakasema ikiwa sasa ulikuwa na ujasiri wa kwenda kanisani ukajisalimisha, tulikuona.
Mm. Mhm.
Umekuwa na ujasiri pia wa kukuja hapa na kujisalimisha, na maana tulikuwa tunatengeneza njia ya wewe kukuja tuite press na uongee, but kama umekuja hivi tunafurahia.
Mm. Mm.
So hivyo ndio ilifanyika na hakuna kitu kilitokea.
Mhm. Mm. Mm.
Niachilia tu, wakaniambia wewe endelea tu, kaa hapo kanisani na usiwahi toka hapo.
Mhm.
Na hata kwa wakani promise mambo mengi ambayo sasa siyaoni, lakini ni sawa, sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Mm. Mm. Yeah, zimrudie Mungu. Na pia kuna mahali ambapo umetaja kwamba ukiwa katika kile kikundi cha umejiita sanda, biashara ya sanda, mlikuwa mna target watoto wadogo na wanawake.
Yeah, biashara ya sanda.
Umeeleza kwa nini mlikuwa mna target wanawake. Sijui the reason ya kutarget watoto wadogo ilikuwa nini?
Katika ulimwengu wa kiroho, that is, katika ulimwengu wa kiroho.
Mm. Wa giza, wa kiroho. Mm.
Katika ulimwengu wa kiroho kikawaida, mtoto mdogo anapozaliwa yeye huwa msafi sana na nyota yake huwa ni mpya, inafanya kazi.
Mhm. Okay. Mhm.
So tuje kwa upande mwingine, katika ulimwengu wa kishirikina ama ulimwengu wa giza, mtoto mchanga anaga dhambi, hajajichanganya changanya
Mm. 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 Mm.
na vile viungo vya mwili, japo sijafafanulia kwa ndani sana, vile viungo vya mwili vya huu mtoto
Mm.
ama huu mtoto mchanga, wakati zinafanyiwa matambiko na aina nini, zile huwa zinaishi kulingana na ile miaka.
Mm.
So kila kizazi baada ya kizazi, kila kizazi baada ya kizazi, bado yani yeye atakuwa spiritually atakuwa yuko alive.
Mm.
Yes, kwa sababu alipokuwa anafanyiwa hii sacrifice na ile kutolewa sehemu za mwili, alitolewa ikiwa bado yuko msafi, si ni kweli?
Mm. Mm.
Sasa wakati tayari zimeshatolewa, zinafanyiwa zile matambiko na kila kitu, bado atakuwa anaishi katika ulimwengu wa kiroho ama katika hizo njia sasa, kwa kuamini kwao sasa, hivyo ndio wanavyoamini na hivyo ndio vile ambavyo mambo yako sasa, watakuwa wanaishi.
Mm. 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 Mhm.
Yes,
So kwa hivyo umesema mnachukua viungo mtu akiwa hai
yes, hiyo ndio sheria.
ndio auliwe sasa.
Kuuliwa, atakufa tu mwenyewe kwa sababu damu zitakuwa zinamwagika.
Mm.
Huwa muue sasa, atamuua vipi tayari na hizo damu wakati zinatoka, huwa mara nyingi niliona anamwacha tu anakufa, kwa sababu wakati alishapewa zile dawa amelewalewa, wakati amelewalewa hiyo hajifahamu, sasa mnatoa tu ile sehemu bila shida na atakufa tu mwenyewe.
Mm. Mm. Mhm. Kwa hivyo hivi visa ambavyo tulikuwa tunaona kwenye runinga watoto wamepotea, hatujui wameenda wapi. Kuna uwezekano ni vitu kama hizo zinatokea?
Si kuwezekano, ni vitu ambavyo ndio hivyo vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika. Mara nyingi yalikuwa yanafanyika kwa sadaka, na mara nyingi ni wakati wa uchaguzi, na pia unaona wakati wa maandamano kuna zile, nimeisema sana wakati wa whatever that happened in Kware massacre, na hizo ni baadhi ya sadaka pia ambazo mliziona zikinania, na pia kuna dumping site ambazo watu hawajui, na very soon nitaziweka wazi.
Mm. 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 Ehe. Dumping sites.
Yes, ziko nyingi sana ambazo mimi najua binafsi.
Mhm.
Yes. And unaona kile ambacho kilifanyika kunaitwaje kule Shakahola.
Oh, Shakahola.
Si kuna miili ambazo zilichimbuliwa pale, unaona zingine hazina vichwa, zilikuwa zinapelekwa wapi?
Mm. Mm.
Na hata ikiwa kuna mshukiwa atashikwa, na ikiwa alikuwa chini ya mwongozo wa hawa watu,
Mm. Mm.
kushikwa huyu mtu si rahisi, na hata akishikwa bado atatolewa tu. Niulize kwa njia gani?
Mm. Kwa njia gani?
Because those people are very much powerful spiritually and powerful financially, na wako na nguvu za kucontrol serikali kwa njia yote. That's why wengi wao wanatoka kwa serikali, wale ambao wanatekeleza uchafu.
Mm. Mhm.
Nikuulize swali wewe, yule anaitwa nani, ni Masengeli ama nani yule mwenye alitoroka gerezani, alitoboa sijui ceiling, hiyo kitu ina make sense kweli?
Please. Mhm. Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Na ni kweli yeye ndo alikuwa anatekeleza hizo vitu. Ina make sense kweli mpaka sasa haijapatikana?
Mm-mm. Mm-mm.
Vile DCI yetu iko na nguvu na kutafuta mtu na kupata details za huo mtu mpaka kumtafuta kwao, vile wana abduct vijana huku nje.
Mm. Mm.
Ina make sense kweli?
Mm-mm.
Alitoroka vipi bila ushirikiano na watu pale?
Mm.
So those people are very much powerful. Hata mimi ambaye ninapiga story hapa na yeye, tunapiga story tuki naita kupiga mdomo.
Mm. Mm.
I have to be very much careful spiritually.
Mm.
I have to be very much strong spiritually.
Mm.
Because sio rahisi tunapopiga story tunafikiria tu ni story tunamake.
Mm.
But ule ulimwengu bado uko na hasira na Steve, the new Steve that I am right now.
Mm. Mm.
Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho hata kitabu kinatuambia pepo akitolewa ndani yako, uwezekano, yes, na uwezekano upo kuwa na akirudi anarudi na mapepo 7 na nguvu zaidi.
Tafuta mahali pa kuenda na hasira. Mapepo. Mm. Mm.
So hata sahii I have to be very much careful to protect kile ambacho niko nacho, na ndio hichi ambacho nakitoa sahii.
Mm. Mm.
Nisi Nisipokiprotect hamtanitafuta tena, sitatafutwa tena na watu.
Mm. Mm.
Na ni kwa sababu hii testimony imefaidi watu kule, ndio maana. So those people are always very, very much powerful, lakini si zaidi ya Mwenyezi Mungu, si zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Mm.
So unapata kwa sababu gani saa nyingine huwa napenda kusisitiza kwa wanasiasa. Wanasiasa wengi wako na madhabahu yao, wengine wanatembea nazo hapo, mnaonaga hata kwenye news wakienda kampeni, mwingine amebeba manyoya hivi anafanya hivi, sijui nini, oh. Mwingine amebeba rungu iko na zile shanga ndogo ndogo za Kimasai Masai.
Mm. Mm.
Shanga anatembea nayo ya nini? Ile ni altar.
Mm.
And to keep those altar zikuwa alive ama ziendelee kufanya kazi katika maisha yao na kizazi chao, they have to protect hayo madhabahu, kwa sababu wengine wao huwa wanarithi kutoka kwa mababu zao.
Mm. Mm.
Unapata babu akienda kukufa huwa anajua, most huwa anajuaga, akienda kukufa anapeana kwa mtoto wake. Sasa unakumbuka nikikuelezea that kuna wachungaji wanakuwaga hata na secret altars kwa room zao, na hiyo nyumba, hiyo room huwa haingiwagi mtu ovyo ovyo, na huwa haingii kwa ufupi.
Mm. Mm.
Wengine hata wamefuga manyoka kwenye manyumba zao.
Yaani wachungaji.
Na ni hizi, hata hizi, unaona hizi sehemu za mwili si hapo peke yake zinapelekwa, zinapelekewa hata hayo manyoka, zile hizo sehemu za mwili ndio ziridhike. Hiyo ni sadaka.
Just on that, Steve, pale kwa wachungaji umesema kuna wachungaji, but okay, sijui kama ni wachungaji kweli ama ni waite fake pastors. Umesema wanakuja mahali pale,
Na hizo hizo nguvu ndo zinaponya watu, zinaangusha watu huku nje.
wanakuja wanachukua zile nguvu.
So ndo maana yes,
Hebu tueleze kidogo hapo.
zile nguvu unapata mostly if ukikuwa keen, wachungaji wengi wanavaaga hata misalaba mingine, kuna misalaba tofauti tofauti za Antichrist.
Mm. Mm. Mm.
Zile misalaba mara nyingi hata pete huwa wakisha, unaona kama hiyo sadaka, unaona kama tulipeleka sadaka hivyo, wakati anafanyiwa matambiko, unaona kama kuna wale mapadri wanakuwa ordained, wakishafanyiwa ibada zao, kama ni padri mpya anakaribishwa kanisa, sasa anahitimu kwenye kiwango fulani, anavalishwa crown na mavazi ya kiheshima kipadri, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Na zile mavazi tunaamini huwa ziko na nguvu fulani na ziko na heshima zake, si ni kweli?
Mm. Mm.
Sasa ni the same thing inafanyika kwa yale madhabahu.
Mm.
Kuna pete wanapewa, kuna shanga wanapewa, kuna mavazi wanapewa, kuna vitu tu tofauti tofauti wanapewaga hawa wachungaji.
Mm. Mm. Ili kuvutia umati. Na labda unaweza elezea tu mtazamaji ni wachungaji aina gani? Eh? Hizi mega churches ama ni yani ni
I cannot say that ni mega churches. It might be local churches, but
Of course, sio zote. Mm.
ndio maana hata Biblia imetuambia my people perish for lack of knowledge.
Mm.
Why? Wakati tumekuwa off camera, wakati tunatembea, nakumbuka nikikwambia kabla ujiunganishe na madhabahu lazima ujue msingi wa madhabahu.
Mm.
Na ndio wewe ujue msingi wa madhabahu, you have to be spiritual.
Mm.
Ugundue msingi wa madhabahu. Maana unapata mtu anaenda kanisani, kanisa fulani, lakini anaota tu ndoto za mapepo mapepo na ule mchungaji.
Mm.
Kwa nini? Ni ukweli, ni vitu zinafanyika.
Mm.
Uliona kile ambacho kilifanyika Kware? Ni mama aliota, sijui dadake anamuita, anamuonyesha kwa mahali fulani, hapo mahali wanapitaga.
Mm.
What is that? Hiyo ni message.
Mm.
So ndo vitu ambavyo vinafanyika kwenye makanisa. Kuna makanisa mengine mtu anaenda, juzi nimeona kanisa nyingine, ni vitu kama hivyo, ndio ili ugundue kuna physical things, kuna physical things ambazo unaona vitu zinafanyika, unajua hapa si pazuri, but pia ina take someone who is spiritual pia, na you have to use a lot of wisdom
Mm. Mm.
spiritually ndio ili ujue, kwa sababu niliona kanisa ingine juzi eti mchungaji madada wanalala chini,
Mm. Mm.
anavua viatu na wanakanyagia juu.
Mm.
Hiyo inakuonyesha nini wewe?
Mm.
Hizi ni njia gani za Ukristo? Then nitasema kitu ambacho haungeniuliza lakini nitakisema. Na sidhani kama ungeniuliza kuhusu hili. Why mostly watu ambao wanapata na kuwa abducted, watu ambao wanachinjwa chinjwa, watu ambao wanatolewa hizi sehemu za mwili, why mostly, ushajiuliza why is it only Christians ndio hizi vitu zinafanyikia? Wewe niambie leo, ni habari gani ya mtoto wa Muhindi ulisikia ameshikwa na ametolewa hizo sehemu za mwili, ama amepatikana amekufa mahali? Niambie. Kuna ushaona? Niambie tu, labda ushaona. Ni mtoto gani wa Muislamu ama mtoto wa Kiislamu, mtoto mdogo amepatikana mahali ametolewa sehemu za mwili? Sisemi kuwa watu wao ndio wako na nguvu sana.
Si rahisi.
Sasa sisi Wakristo, baadhi yetu sisi tumekosa hekima zaidi kiroho na tunafuata watumishi wa Mungu blindly. Na tumekosa kutafuta Mungu sisi wenyewe kwa kusoma Biblia zetu. Tusikilize zinatuambia nini kuhusu mambo ya kiroho. Ndio ili tujiepushe na shetani ana target sana. Huu ulimwengu umetargetiwa sana ni Wakristo. Kwa sababu gani? Ukristo sikufichi. Ukristo ndio useme Ukristo ni dini, lakini Ukristo pia ni tabia. Huo ndio Ukristo. Lakini Ukristo ni tabia. Christianity ni religion, Islam ni religion. But hizo zote ziletwa kwa hiyo njia ili zitutenganishe. Lakini kwa kiwango kikubwa hata hizi secret altars, secret organization, hizi Freemason, Illuminati ziletwa ili kufight na mambo ya kiungu ungu. Na mostly wale ambao wako targeted ni Wakristo. That's why hata ndio kitambo hizi Biblia zetu zitufikie, ni mtu ilibidi ya sacrifice, apigane vita ndio ili tuzipate. So katika ulimwengu wa kiroho sisi tunapigwa vita sana. Na ndio maana sisi tunatumika. Watoto wetu wanatumika kufanya uchafu. Na tumekuwa weak spiritually sisi Wakristo. Kwa maana pia shetani anapata nafasi sana ya kutarget watoto wetu na kutarget pia sisi. So and that's why huwa I keep on telling Christians na watu wengine huko nje, kwa sababu siamini pia ni Wakristo peke yake, pia watu wengi tofauti tofauti wako targeted, but mostly ni Wakristo. Mimi huwaambiaga Wakristo, ndio ili uepukane na mambo kama haya, you have to be spiritual na ukae karibu na Mwenyezi Mungu zaidi. Hata dada zetu mara nyingi mimi huwashauri, kabla uingie katika mahusiano na mtu ama kuchumbiana, ndio ili mfikie mahali kama hapo. Kama huyu msichana alikuwa innocent, nimeona juzi kwa news, alikuwa innocent, msichana umri sijui 21, sijui 22, bwanake tu aliamka labda akapigiwa, labda alikuwa amekuwa na connection na haya madhabahu, na yeye haja yake ilikuwa ni pesa, akaamka tu akamchinja chinja mke wake. Na kitambo ugundue vitu kama hizi, ama ndio ili Mungu akuepushe, you have to be spiritual.
Yeah, sure.
Ndio ili Mungu akuonyeshe kindoto, kitabia, vitu ambavyo utaanza kuviona pale kwa nyumba yako ama ukiwa kuna mwenzako, ikuonyeshe hapa sio mahali ambapo ni pazuri ambapo unafaa kukaa. Unaona? Yeah, so hivyo ndio vile ambavyo inafanyika.
Na pia umetaja kwamba mapadre, maybe ningependa tukuzie tu kwa kifupi tu, mapadri wanafanya nini mahali pale?
Nafikiri hata kuna story fulani niliiona. Kuna ndugu fulani alifanya story ya kijana ambaye alikuwa sodomized na padri. Sasa ungejiuliza ni kitu gani ambacho kinamfanya? Ni kitu gani kinamfanya? Na ni padri, mtu sijui amebatizwa, amebatiza watu, anapeana sacrament kanisani. Mpaka anafika mahali na that's why Na mimi nitatoa ushauri kwa Wakatoliki. Catholics should be very much careful. Katoliki ni ile ya zamani, tufuate tu mafunzo ya Katoliki. Mimi maana hata mimi pia nilibatizwa Katoliki, mimi ni mwana Katoliki by the way. Lakini hizi mbinu mpya mpya, na unaona sasa hii Catholic wanafanya vitu zao ama wanafanya mambo yao, hata ibada zao ukizisoma unapata wana mention sijui tumuombee Papa Benedict, sijui mtakatifu, sijui. Hiyo ni amri ambayo inatokaga Rome, na kile ambacho kinafanyika Rome, hata wewe unasikia fununu, lakini si fununu, ni ukweli. Those people wameshirikiana na sasa yale madhabahu ya juu zaidi, the Illuminati. Yale mavazi, hata ukijiuliza, nikuulize hata swali wewe dadangu, kuna nani fulani unaona mapadri wanavaaga, hiyo nani ambao wanavaa inakuwaga kama na pyramid hivi, wanaivaa huku nyuma, alafu kuna zile kofia wanaivaa kwanza huwa zinakuwaga hivi, si ndio? Sawa, ni mavazi mazuri, ni mavazi yanafunika kila mahali, lakini hiyo kofia iko hivyo, pyramid like shape.
Ya heshima.
Ni wapi kwenye Biblia? Naomba uniambie kama ni mwana Katoliki, naomba uniambie ni wapi kwenye Biblia, ni wapi kwenye Biblia imeandikwa watumishi wa Mungu watavaa mavazi ya kama sampuli kama hiyo, specifically kama hiyo? Then kuna zingine hata wanavaaga mishipi zingine zimeteremka hivi, ziko na michoro michoro ndani ndani hivi, ni za nini? Na hazijaandikwa kwenye Biblia. So hii ni kulingana na ile madhabahu ambaye yanaendeshwa. Ndio maana unapata wako sehemu kama zile pale, ili like, kwa ufupi, shetani yeye haja yake anaingia mpaka makanisani ku take all over the world, ku conquer the world, yani kutapakaa kila mahali na uchafu.
Imagine.
Ndio maana unapata hata hawa mapadri hawa, zile activities ambazo wanafanya na hawa watoto wa misa hawa watoto wa misa ambao unaonaga hawa altar, sio wanaitwa altar boys, wanalala na hawa watoto, na hiyo ni shetani.
What about?
Na Biblia imetuambiaje? Imetukataza
Kwa hivyo
watu wa jinsia moja, kwa sababu hata wewe mwenyewe ujiulize, ulisikia juzi Pope alikubali mambo ya kukaa na jinsia moja. Surely mtu wa Mungu, kama si shetani ni nini?
Na Steve, nikuulize, wakati mlikuwa huko ndani, hamkujipata kwa mapenzi ya jinsia moja labda na wale watu mlikuwa mnafanya nao kazi, ama ulikuwa na mpenzi bado ukiwa pale na alikuwa anajua unafanya hiyo kazi?
Niulize. Hapana, hapana. Mostly mimi muda huo sikuwa naamini sana mwanamke kwa sababu ya kazi ambayo alikuwa anafanya muda huo uchafu, kwa sababu nilikuwa naona ni labda atanipeana kitu kama hiyo. So mwanamke unajua ni mtu ako na akili nyingi nyingi, ikiwa alimuuza Samsoni, basi labda angeniuza muda huo.
Na kwa hivyo
So japo ndio mahusiano nilikuwepo kwenye mahusiano muda huo ya. Lakini si ile ambayo unasema haya mahusiano yanadumu, kwa sababu muda huo ni damu yangu ilikuwa inachemka kwelikweli, so pia singeweza kutulia.
Na nikuulize, hizo vitu mlikuwa mnafanya, kuna kitu mlikuwa mnatumia ndio upate hiyo courage ya kukata viungo vya mtu vya mwili?
Kama mimi nilikuwa na ya au ni wenzangu, lakini mostly mimi nilikuwa natumia pombe tu, ya pombe na mara nyingi pia sigara. And muda huo sasa ndo hii matawi ilikuwa imetokea inaitwa muguka. Ya, nilitumia muguka sana. Sasa ni ile tu kuondoa mawazo na pia kuniweka alert muda wote, kwa sababu mimi maisha yangu nilikuwa naishi tu roho yangu kupiga piga tu. Na maisha ukikaa tu kidogo ukisikia hata gari ikipiga kelele huko roho inapiga. So ndo maisha nilikuwa naishi. So ndio ili kutuliza vitu kama hizo, kwa natumia vileo, sigara, vitu kama hizo na yeah, exactly.
Now after you left the world of darkness, umeingia kanisani, umeombewa, najua sio rahisi. What are some of the challenges zenye ulipitia?
True. Challenges ni kujaribiwa, na challenges hizo zinaendelea mpaka sasa hivi, kwa sababu hata sasa hivi niko na kesi kotini Nafikiri uliona kwa status yangu, I don't know.
Ni kesi gani?
Niko na kesi kotini. Wewe unafaa kufuatilia wewe mambo yangu. Yes, niko na kesi kotini sahihi ambayo ni kama wanataka kuamsha mambo ya zamani. Yes, kitu kama hiyo.
So ni nani amekushtaki?
Lakini hatanishindi. Serikali tu.
Okay.
Serikali. Lakini hakuna mahali ambapo utanipeleka. Maana mimi kile ambacho niliumbiwa nikifanye ndio hichi ambacho nakitekeleza na nakifanya.
Na labda wale watu mlikuwa nao kwa vile vikundi vya uhalifu, kuna wale ambao unajua wako hai na labda umemrudia Mungu kama wewe?
Ya wako. Ya wako, kuna wale nimewaleta katika wokovu. Wako niko nao, hata kuna wengine wanatembea na wao. Yes, na wao pia wanahubiri injili kule nje.
Okay.
Maana niliwapokeza kile ambacho kiko ndani yangu.
Na wengine walifariki.
Na wengine walifariki wengi sana, wengi wengi ambao siwezi hesabu, hata si wengine nilikuwa nawasahau hata. Wengine wako magerezani sijui, but sijaisikia labda. Lakini kama ningejua wako, ningewafuata labda pia huko huko, maana mimi huhubiri kwenye magereza. Ningefuata kule kule. Yeah, but
Na tukienda tu kumalizia, ningependa kujua tu uelimishe mzazi pale nyumbani anapokaa na mtoto, maanake umesema watoto wanakuja wanapotea, wanabadilika, wanakuwa wanyama.
naam. Wanabadilika wanakuwa wanyama wanyama kweli.
Ningependa tuzungumze na mzazi pale nyumbani ili ukaweze kumsaidia.
Okay, ni sawa sawa. Itakuwa tu ni simple. Wazazi wako na wazazi wengi sana sana katika hichi kizazi wanakuwaga na zamani, wazazi wa zamani walikuwa na ofisi moja ama walikuwa wanavaa sura moja. Unapata kuna wazazi ambao wakifika kwa nyumba wanakuwaga wakali sana, so unapata inaweka mzazi anakuwa na uoga. I mean, mtoto anakuwa na uoga hata ikiwa kuna kitu ambacho angekiweka wazi anakipitia kule nje, labda anashare, anaweza kushare na mzazi, lakini kwa sababu mzazi unapata ni mkali, hana ule urafiki na mtoto wake, ili awe na naitwaje, na ukaribu, ndio ili ajue kile ambacho mtoto wake anapitia, ndio ili ajue akili yake vile ambavyo anafikiria.
Mtoto.
Mimi kwa mtu ambaye amefuatilia historia ya maisha yangu, historia ya maisha yangu mimi nilikuwa mtoto mjanja mjanja, na wazazi wangu wako na mimi kwa sababu sisemi kwa njia mbaya, japo muda huo ni kwa sababu ule uchochole, so hawakuwa na muda na mimi kwa sababu ya yale ambao walikuwa wanapitia. Lakini mimi nitashauri mzazi kulingana na life experience ambayo nimepitia, mzazi ambao unanitizama sasa hii, kutengeneza urafiki na mtoto wako, iwe ni msichana, iwe ni mvulana, hata iwe ni mkubwa kiasi gani, kwa sababu si wadogo peke yake ambao wanafika mahali wanaharibika, hata hao watu wazima wanaingia katika mambo ambayo yasiyoeleweka. Sasa ndio wewe ujue kile ambacho mtoto wako anapitia, unafaa uvae ofisi mbili, sio ofisi moja. Si kumtendekeza sana, kumbembeleza sana, sio kuwa mkali peke yake. Hapana, hizi ofisi mbili. Ya kwanza ni uwe na ile roho ya uzazi, akikosea unamwadhibu, kama ni mtu mzima unamuelezea, unamuita, mnakaa naye. Kuna kugombeza pia, unamgombeza tu kiuzazi na anakusikiliza. Ya pili, kuna ule urafiki, unatengeneza urafiki ukaribu sana, ndio ili ujue akili ya. Ndio maana unapata kuna wasichana unapata ndo ameanza kubalee, ameanza kukua, ameanza kumwagika na damu, kama wasichana wanamwagika na damu. So kwa sababu ako na baba mmoja peke yake kwa nyumba na hawezi kumuelezea, anaenda anaelezea na marafiki zake. So marafiki wanaenda wanamdanganya, fanya hivi, fanya hivi, na akishakomaa anajipata ameanza kujua, ama unapata anaelezea labda ameanza kurafiki na mwanaume, na huyo mwanaume ndio atamnunulia vitu kama vile, kama vitu kama pads hizo, sanitary towels.
Sanitary towels.
So unapata kule Hawezi muelezea mzazi kwa sababu mzazi ni mkali, hayuko free na yeye. So hayo ndio mambo mawili ambayo mzazi anafaa kuwa makini nao kwa mzazi wa kawaida. Lakini kwa mzazi ambaye anamjua Mungu, be spiritual. Mpatanishe mtoto wako na madhabahu. Mpatanishe kijana wako na msichana wako kwa madhabahu. Tafuta kanisa, sio lazima na hizo kanisa nimezitaja ama mtumishi nimemtaja, hapana. Tafuta tu kanisa, Mungu akuongoza, akupatie hekima, akuonyeshe kanisa hili ndio linalofaa kwa ajili ya familia yako. Fight for the future of your kids baadaye, na itamzuia na vitu kama hivyo ambavyo nimevitaja ambavyo mimi nilipitia spiritually, kwa sababu sisi hatufanani. Mimi Mungu amenichagua mimi leo hii mimi ni mtumishi wake, lakini wewe wako si mtumishi, maybe anataka kuwa daktari na nini na nini na mambo mengine tofauti, na labda unataka kumtunzia destination yake, ulinde destination yake mpaka afikie mahali ambapo kwa anafika. Na ndio wewe ufanye hivyo, unafaa utunze madhabahu kwa ajili ya kesho ya mtoto wako. Naona lazima uwe unamfungia huyu mtoto, lazima uwe unamuombea huyu mtoto, unatoa sadaka kwa sababu ya huyu mtoto, ndio ili shetani asipatane, hata akitoka huku nje asipatane na majaribu ya shetani na maybe tamaa za kiulimwengu. Unaona? Na pia katika hichi kizazi nitasema wazazi wajaribu sana kufurahisha watoto wao kifedha, kwa njia yote ile ambayo itamfurahisha, japo wasimzoeshe sana, lakini angalau ndio ili asiwe na matamanio ya kuchukua kitu cha mtu kule nje, ya kutamani kitu cha mtu kule nje. Na ushauri wangu wa mwisho kwa vijana, kijana yote yule ambaye amekuwa akinifuatilia na yule ambaye ananisikiza sasa hivi, sio kunisikiliza mimi nitakubadilisha, ni uamuzi. Maana hata mimi kitambo niende mpaka nijisalimishe kanisani na hata kwa serikali, ilinifanya mimi nifanye uamuzi kwanza. Ni uamuzi ambao unatoka moyoni, kwa sababu ukishajisafisha kwanza wewe unampatia Mwenyezi Mungu nafasi ndani yako ya kutua pale ndani na kufanya kazi pale na kukutumia. So ndio wewe Mungu akubadilishe jinsi alivyobadilisha watu kama sisi. Ni wewe ufanye uamuzi, si kwa kunisikiliza. Maana kuna wengi by the way unajua wananisikiliza, lakini wanaenda hapo, wananisikiliza leo, lakini wakishabadilisha mgongo, wakishageuza mgongo, wanaenda wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Kwa sababu mimi kitambo nifikie hapa nimepitia changamoto ambazo labda zingenirudisha huko, lakini hazikunirudisha. Kwa sababu gani? Nilifanya uamuzi kutoka moyoni na kwenye akili yangu. Change your attitude. Change your mindset kwanza. Pasipo na hapo hakuna. Wewe utaokoka kwa sababu ya watu wakusikilize ukiongea kama Steve vile anaongea hivi, na hakuna kitu ambacho kiko ndani yako. So utakuwa, ndio maana unapata kuna hata watumishi ambao wanahubiri wokovu, lakini ndani yao hawajaokoka. Unaona? So ushauri wangu kwa vijana ndio huo, na crime doesn't pay anymore. Ikiwa mimi Steve haikunilipa, haikunisaidia, kile ambacho niliona ni damu tu na kupoteza maisha ya watu na machozi ya watu ambao walilia hapo awali, na haikunisaidia. Wewe ni nani kusaidie? Na wewe ambaye unafanya uhalifu, unaona tuko sawa, unaona kile ambacho ninakizungumza ni cha kupitisha wakati, ama labda wengine wanasema ni content, sijui. I wish ungenijua mimi personally, ungesoma vitu vingi sana katika maisha yangu. So mimi ushauri wangu ni huo, na watu wajue kuwa katika maisha bila Mwenyezi Mungu hakuna mahali ambapo utakapoenda. Life is spiritual and you have to be spiritual. Maana hatupigani hivi vita, hatupigani kwa nyama na damu.
Mwili,
Tunapigana kwa nguvu za kiroho.
Kiroho.
Exactly.
Yeah.
Na mimi nasema kwa wale ambao wanafikiria saa zingine wataniangusha, na hata kwenye hao madhabahu, hakuna mahali ambapo wataniangusha, hakuna mahali ambapo watakaponipeleka.
Amen.
I'm still pushing on, na bado mtaniona tu nikiwa hai. Watume tu hizo mishale, lakini hakuna mahali ambapo watakaponipeleka. Huu ni ujumbe pia nawatumia pia wao.
Na Steve, before we wrap up this interview, kuna wale watoto wadogo ambao mlikuwa mnachukua, umesema chini ya miaka 7.
Yes.
Hebu elimisha tu mzazi kidogo tu ajue huyu mtoto anafaa kumwekaje ili wasiweze ama njia ambazo mlikuwa mnatumia, sorry, kutrap wale watoto.
Oh, niwaulize njia ambayo wanatumia? Oh, no, yeah, wanafaa kuwa makini sana physically kukaa na watoto wao karibu, lakini mmoja kuu zaidi, hata from the story ya nimekuwa nikifuatilia kidogo, udada anaitwa nani?
Yeah, kama unaweza saidia tu mzazi.
Huyu dada kutoka Uganda, huyu alikuwa cult, anaitwa nani huyu?
Oh, anaitwa
Erika. Hata niliona watu
Erika. Erika na mume wake.
niliona watu wakinitag kwa hiyo hicho kipindi nilifanya juzi. Naona watu wengi sana sasa sijui nitaenda huko vipi na mwenyewe hajaniita. So nilisikia akisema, and which is true, na pia nimekuwa nikisema kuwa kuna mahali walienda spiritually kumuua mtoto fulani mchanga, lakini ile moto ambayo ilikuwa inawaka pale kwa ule mtoto iliwazidi nguvu, wakafanya nini? Wakaamua achane naye. Why? Maombi, maombi, wazazi, maombi.
Maombi ina nguvu.
Hata ukipata muda huo, wakati watu kama sisi tukienda kufanya huo kitu kama hiyo, napata kitu inafanyika from nowhere, tunashindwa hata kumfikia ule mtoto.
Okay.
Be it ni kitu physically itafanyika, maybe hata kitambo tufike pale gari inatugonga pu, kwa sababu ule mtoto uko protected na maombi ya kutoka kwa yes.
Yeah, na damu ya Yesu.
So ni hivyo tu.
Ni kweli. Wow. Let us pray.
Yeah.
Let us keep prayer to be part of our life.
Let us keep Amen.
Wow, thank you so much, Steve, for your time. And maybe before we wrap up, mtu anaweza taka kukupata, just give them your number.
Nimefurahia sana. Okay, my number is 0757645553. 0757645553. My another number ni 0710 63 2616, 0710632616. Nafikiri hapo ndio watanipata, japo wasinisumbue tu sana, maana wengine wanakuja wanauliza maswali ambayo hayana maana. Wengine wananiuliza ati ni vipi wataingia huko. Yaani mimi nikushauri alafu utake kuingia tena huko. So hizo ndo namba ambazo utanipata, na pia TikTok unaweza kunitumia ujumbe huko. TikTok ni Steve Odhiambo 181 ama Odhiambo Steve 181. Katika mitandao pia ya kijamii, Instagram Odhiambo Steve 96, Facebook Steve Odhiambo. Ya page utanipata huko.
Wow.
Yeah.
Thank you so much, Pastor. Can I call you Pastor?
Yes, youth pastor. Just a youth pastor.
Youth Pastor Stephen Odhiambo. Thank you so much for your time.
Asante.
And to our audience, thank you so much for tuning in to Tales by Nelima.
God bless you.
This has been the story of Stephen Odhiambo, or rather, Pastor Stephen Odhiambo. My good name is Edith Nelima, and if you're watching us for the first time, kindly consider subscribing. Stay tuned for more stories to come. Bye bye.